Karibuni sana kwenye hii launch ya programu yetu F15, na nitapenda ni wa recognize hawa watu ambao majina yao yapo hapa. Mimi nitaomba wasimame tu juu tuwaone vizuri. Wasimame hapo watu waangalie nyie. Okay? Neema Kiula, Miriam Florence, Miriam Wakibinga, Kamini, Ekonia, Henry, Veronica, Saidi pamoja na mimi mwenyewe Enos. Kwa hiyo naomba tusimame ili tuwaone vizuri. Hii ni timu ya watu ambao watakuwa na Yekonia na Kamini wako nyuma kule. Hii ni timu ya watu ambao watakuwa wana coordinate hili shindano la F15, okay? Hii Fit Challenge. Kwa hiyo nimewasimamisha ili muwaone, ni watu ambao wameshaisoma program yote vizuri, wanaelewa vizuri. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote lile, wewe chagua tu kati ya hawa leo kabla hujaondoka upate namba yake ya simu ili uweze kumuuliza. Au sio jamani? Okay, so nashukuru sana, asanteni sana. And kwanza training yetu rasmi kabisa, tutamleta mtu ambaye ataenda kutufundisha sasa kwa undani hii program ya F15 iko vipi, lakini pia mchakato wote mzima wa kuwa na afya, kwa sababu si kwamba tunataka tufundishane F15 peke yake, hapana. Tunataka tufundishane nini unatakiwa ufanye ili uweze kuwa na afya nzuri, program gani huo unazifuata ili uweze kuwa na afya nini, afya nzuri, okay? Na ambaye atatupitisha kwenye hiyo training mmoja wapo ya watu ambao tuko nao muda mrefu sana kwenye Forever, yuko experienced sana kwenye Forever, yuko very passionate about Forever, full time kwenye hii biashara. Alipomaliza chuo aliamua asitafute ajira, aendelee kukomaa na hii biashara, na mimi najua ametoka kwenye hali mbaya sana huko nyuma kiafya. Kuna wakati alikuwa na kilo 81, 81, na mimi ni mrefu zaidi yake na I think. Kwa hiyo kama alikuwa na kilo 81, maana yake alikuwa duara kweli kweli. Mimi hapa nina kilo 82. Kwa hiyo yeye alikuwa ni balaa sana. Lakini mpaka sasa hivi tunapoongea yupo kwenye takriban kama kilo 70, 69. Anacheza hapo yani. Inategemea amekula nini siku hiyo. Kati ya 69 70. Kwa hiyo ameshapata matokeo mazuri na products za Forever, na ni mtu ambaye amezisoma products vizuri sana. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa makofi makubwa sana nimkaribishe Neema Kiula. Karibu sana. Atashare na sisi in details namna gani Fit program ilivyo, Fit program yote kwa ujumla. Asante sana. Karibu sana Neema.
Hello. Hello. Hey, haijawahi tokea training muda kama huu tumejaa kama hivi. Tuna njaa na hela eh? Okay, na nashukuru sana kupata nafasi hii kuelezea FIT program ya Forever, na I'm sure kuna watu wengine ambao wanajua zaidi yangu, lakini feel free kuuliza swali any place ambao unahisi sijaelezea vizuri, au kama una any addition unaweza uka feel free tu kuelezea. So kifupi, Forever launch FIT program au weight management program I think mara ya kwanza mwaka 2012, na imekuwa ikifanya vizuri sana duniani, sio Afrika tu, duniani, kwa sababu tukiangalia kwa ukubwa changamoto nyingi za kiafya zinaanzia kwenye uzito. Tunajua kabisa maradhi kama pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, kukosa usingizi, kukosa ile confidence inatokana na mtu kuwa na uzito mkubwa, ni mojawapo ya vyanzo hivyo. So Forever iliona hilo kitu akaamua kuemerge kwenye soko la weight, na ikaja na hii programu inaitwa FIT program. Nani anajua kirefu cha neno FIT? FIT na zawadi. Nani anafahamu? Karibu.
Hi. It's foundation, inspiration, transformation.
Yes.
Yes.
Foundation, inspiration and transformation. So hiyo ndo maana ya neno FIT, na zawadi yake ataniona. Okay, so Forever, I mean FIT, kama the word ya kwanza inavyosema foundation, Clean 9, our program yetu ya Clean 9 ndio foundation. Lazima mtu akitaka ku lose weight, akiamua kutumia FIT program ya Forever, hatua ya kwanza lazima atumie Clean 9. Na mara nyingi mtu akasema ukakuta Clean 9 nini? Kwa haraka haraka unaweza kuambia ni diet, au itakusaidia kupungua, lakini in reality au kiukweli Forever hawajatengeneza hii program ya Clean 9 kwa lengo la kupungua. Lengo la namba moja ilikuwa ni kufanya jamani, ku cleanse. Lengo namba moja ilikuwa ni kuondoa sumu mwilini.
Na ndio maana Clean 9 inatumika kwa mtu yoyote yule, regardless ana uzito ambao umezidi au ambaye hata ana kilo 60, kilo 55, anaweza akaitumia. Na ndio maana inaitwa cleansing program. Na nini benefits za cleanse? Kwa nini ufanye cleansing? Tofauti ya traditional diet na cleansing program ya Forever ni kwamba kikawaida sumu zinaingia mwilini kila siku. Tunakubaliana? Dawa, pombe, vyakula, vumbi barabarani, ni sumu zinaingia kwenye mwili. Na mwili ulivyo kikawaida, ili kutengeneza ile mechanism, defense mechanism, lazima ili kujikinga na zile sumu, lazima itaform mafuta kwenye mwili wako ili zile sumu ziweze kuattack maeneo kwenye mwili wako kama ini, figo, moyo na sehemu nyingine. Na sumu zinapokuwa zimezidi mwilini, zime attack, mafuta yamekuwa form kwenye ini, figo na moyo, sasa zinaenda sehemu nyingine, kwenye mapaja, kwenye nani, mpaka hadi sura jamani, sura, mikono. Ndio maana zile ni sumu zimezidi mwilini. Sasa cleansing program Clean 9 inafanya kazi ya kuondoa zile sumu, ili hata ukianza kupungua uzito, zile sumu hazipo tena kwenye mwili. Ila ukipungua uzito, sumu zipo kwenye mwili, mwili una sense tena kuna sumu mwilini. Kwa hiyo itaform ile mechanism ile ile ya kuform mafuta. Ndio maana inaitwa rebound. Ule uzito unaweza ukarudi kwa haraka zaidi kama ulivyokuwa au mara nyingine mara mbili zaidi. Na ndio maana ukiwa unamuelezea mtu kuhusu hii program ya Clean 9, ni muhimu akajua kwamba ni cleansing program. Hiyo ni faida namba moja. Lakini vitu vingine vyote ni additional. Kupungua, ukijisikia mwepesi, hiyo ni additional. Sasa Forever, ziko program nyingi sana za weight management, lakini Forever as Forever yenyewe ina cover maeneo matatu. Na kampuni nyingi huwa zina cover maeneo mawili. Forever ina cover maeneo matatu. Ya kwanza tunasema satiety au hunger hormones. Kitu gani cha kwanza unasikiaga mtu akwambia mimi nataka kupungua, lakini anakuambia mimi napenda kula sana, si ndio? Au unasikia njaa sana. Mara nyingi hiyo ndio sababu za watu wengi sana. Lakini Forever tayari imecover hilo eneo la satiety. Sema ni zile hormones ambazo unajisikia kula mara kwa mara. Lakini eneo la pili ambalo Forever imecover ni fat burning, uwezo wa kusaidia kusupport mwili wako kuweza kupunguza yale mafuta ambayo yapo kwenye mwili wako. Na eneo la tatu ni kubind na kuregulate ule mfumo mzima wa uondoaji sumu kwenye mwili wako. Nitaanza kuelezea program moja moja. Aim sio kuelezea Clean 9 hapa. Tunazindua F15, lakini ili mtu aweze akafikiria kuchukua F15 lazima umuongoze vizuri kuanzia hatua yake ya kwanza, ili ajue hata nikienda kwenye F15 napata benefits nyingi zaidi. Tunakubaliana jamani? Yes. So mara nyingi tunauza Clean 9, lakini tunaelezea tu juu juu na kusaidia kuondoa sumu mwilini, utapungua kilo 2 mpaka 5 hivyo. Lakini ni muhimu ukaelewa each product. So lazima uelewe imetengenezwa na nini au zile ingredients ndogo ndogo, lakini ukaelewa basic za ile product. Naanza na product namba 1 inaitwa Forever Femme. Hii product mimi mara nyingi huwa nina ignore hata mwenyewe kuitumia, lakini ina kazi kubwa sana. Na hii ni mbadala wa Forever Bee Pollen. Zamani tulikuwa tuna Bee Pollen, lakini hii inafanya kazi ilikuwa inafanya Bee Pollen na zaidi. Now kwa haraka haraka, Forever Femme inafanya kazi ya kurelease mafuta. Mfano, kila mtu anakunenepa kwake. Mimi nanenepa kwenye tumbo, kwenye mapaja, kwenye mikono, inategemea na mwili wa mtu. So Forever Femme ina ile formula ambayo inaweza kuondoa mafuta maeneo ambayo mwili wako umehifadhi, mwingine kwenye mikono, na kuya transport kwenye seli ambayo inafanya kazi ya kuyaunguza. Hii process yote inaitwa thermogenesis. Ni kazi ya Forever Femme inaondoa mafuta eneo fulani na kupeleka eneo la seli la mwili wako ambao kazi yake ni kuunguza yale mafuta. Inaitwa hiyo process ndio thermogenesis. Na ule mfumo wote wa kuunguza mafuta unafanyaje? Unaitwaje? Mfumo, yani kumeng'enya, kuunguza mafuta, si ndio? So unapokuwa ukila chakula kwa unafanya metabolism unapata nini? Energy, si ndio? That is why Forever Femme unaambiwa pia inafanya kazi ya kukupa energy na kuboost metabolism. Hizo ndio kazi kubwa mbili ambazo Forever Femme inafanya. Lakini huna haja ya kumelezea mtu process zote, unaweza ukamwelezea tu kwamba hizi ndio main activities za Forever Femme, lakini at the back of your mind lazima ujue why inafanya hizi activities zote. Na hii ni nzuri sana kwa mtu ambaye metabolism yake iko ndogo, tunatofautiana. Kuna mwingine in 9 days anapungua kilo 10, mwingine anapungua kilo 3. Lakini Forever Femme ina uwezo wa kuboost. Hata Forever hawajaandika ina boost ama may boost, sababu it depends na mwili ya mtu, inatofautiana. Hawajasema it will, wanasema may boost. Kwa hiyo inasaidia Kuongeza ule mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula kwa kasi zaidi ili kupunguza mafuta yako kwa kasi zaidi. So hii ni product namba 1 ambayo inafanya kazi ya kupunguza mafuta. Then bidhaa ya pili ni Forever Lite Ultra. Mara nyingi tunaelezea daily Forever kwamba ni chakula. I mean hii Forever Lite Ultra tunaelezea mara nyingi kwamba ni just chakula ambacho kitakusaidia kukupa nguvu na kujenga mwili wako unafanya program ya Clean 9. Na mara nyingi watu wakiwa wanafanya program ya kupungua, naongelea nyingine, wengi wana tabia ya kujinyima kula. Wana ile kujiwekea kwamba mimi sili, nakula tu matunda na mboga za majani. It is right, atapungua, lakini ukimwangalia yule mtu unakuja kuona mwili wako umechoka. Yaani hata ukipungua ile ngozi yake haina nuru, mwili umechoka, anakuwa hana nguvu. Na it's because ameunyima mwili wake virutubisho vingi ambavyo mwili wake unahitaji. Forever Lite Ultra ni bidhaa ambayo ni protein inayotokana na soya na inasaidia kwenye hatua ya pili ya Forever kusaidia ujisikie umeshiba. Na nafikiri kama unaitumia Forever Lite Ultra utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ukichanganya Forever Lite Ultra hata na maji tu ya moto, unachanganya na maji ya moto kweli asubuhi, yani kila ukitumia ile asubuhi au usiku unashiba kabisa, huna haja ya kutafuta chakula kingine. Lakini kitu kingine anakwambia hii ni soy protein, ni best alternative tofauti na protein nyingine za nyama. Na mwili wako una uwezo wa kunyonya virutubisho kwenye protein ambayo inatokana na mimea tofauti na zile ambazo zinatokana na nini? Na nyama. Kawaida mwili uko hivyo. Maana anakuambia opt kwa protein za mimea kuliko zile za nyama, lakini anakuambia ina ile aminotin. Aminotin sema aminotin ni enzyme ambayo inasaidia mwili wako kuabsorb ile protein. Kuna watu wengine ambao kuabsorb ile protein sio rahisi kulinganisha na watu wengine. So hii Forever Lite Ultra ni aina ya protein ambayo ina hiyo aminotin, formula ya aminotin ambayo inakusaidia mwili wako kwenda kufyonza vile virutubisho ambavyo viko kwenye nini? Kwenye protein. Lakini kitu kingine inasaidia digestion. Na mimi niweza nikaprove sasa mimi mwenyewe nikiitumia mara nyingi tu inakuwa ni rahisi kupata choo. Kwa hiyo ni mojawapo ya added benefit ambazo unazipata ukiwa unatumia Forever Lite Ultra, inakusaidia uwe umeshiba pia. Bidhaa ya tatu ambayo ni muhimu sana kwenye hatua ya kwanza ambayo ni foundation inaitwa Forever Garcinia Plus. Ni mojawapo ya bidhaa ambayo ni naipenda sana kwa sababu mimi I believe bila hii bidhaa sidhani kama ingekuwa ni rahisi kwa mimi kupunguza uzito. Na tunaona hapa kwanza kabisa wamekuandikia appetite. Sasa Garcinia kama Garcinia haikufanyi wewe uache kula, ila inapeleka message kwenye akili yako kwamba ulichonacho kwenye mwili kinakutosha, huhitaji kuongeza tena chakula. Na ikishapeleka such message kwenye mwili wako, it means wewe hauongezi chakula kingine kwenye mwili wako, kwa sababu umeshapata ile akili kwamba sasa hivi nimeshiba, si ndio? So mwili wako unapata nafasi ya kuunguza au kutumia kile chakula ambacho kipo kwenye mwili wako. Sasa hivi labda nimekula mchana, nimekula enough chakula ambacho mwili wangu unakihitaji. Kwa hiyo ina maana kile kingine ambacho kipo ambacho nahitaji kuendelea kukiunguza au mafuta ambayo yamekuwa deposit kwenye mikono, kwenye tumbo, ina maana kama nimetumia Garcinia na Forever Therm nitafanya kazi ya kuyaunguza yale mafuta. Kwa hiyo ndo kazi nyingine ya Garcinia, lakini pia inafanya kazi ya control moods na emotions. Yaani hapa akisikia akipata stress kidogo, hisia haziendi kazini, anasikia hamu ya kula. Mimi natafutaga keki jamani sometimes. So hii pia ina formula ambayo inakusaidia kucontrol mood yako, kwamba yani inakukumbusha kwamba mwili wako tayari unacho chakula ambacho kinatosha. Kwa hiyo huna haja kwenda kutafuta, sio kwamba una njaa, ni ile tu mindset yako, psychology yako inakwambia kwamba nahitaji kitu fulani kwenye mwili wangu. Lakini Garcinia inafanya kazi ya kukuondolea hamu kama hizo za kutaka kutafuta chakula wakati mwili wako tayari umeridhika na kile ambacho ulicho nacho. Lakini kazi nyingine inasaidia temporarily kuzuia mwili wako kuabsorb zile carbohydrates, I mean kuabsorb, kubadilisha carbohydrates kwenda kwenye mafuta. Na kikawaida mara nyingi watu wengi tuna gain weight kwa sababu tuna consume carbohydrates kwa wingi, protein kidogo, mboga kidogo na matunda kidogo, si ndio? Na Forever liliona hivi, kwa hiyo akaamua kutafuta formula ambayo ikitokea kwa bahati mbaya umechukua zaidi ya kile ambacho mwili wako unahitaji, Kile ambacho ni zaidi kwa muda fulani itazuia kuconvert zile calories ambazo zimetokana kwenye carbohydrate kwenda kwenye mafuta. Kwa ukiangalia combination ya hizi bidhaa tatu tayari, bidhaa mbili Forever Fem na Garcinia ni kama vile zinasaidiana kuperform task ya kupunguza uzito. Naelewa jamani, tuko pamoja? Mpo kimya sana kama vile Clean 9 ni bidhaa mpya jamani. Okay? Bidhaa ya nne ni Forever Fiber. Nani ambaye amekuwa akiignore sana Forever Fiber? Mimi jamani, niwe tu mkweli kwenye C9 challenge iliyopita sikutumia fiber hata mara moja. Naweza kuwa mkweli na alikuwa kilo moja. So nilivyoisoma nimeona Forever Fiber ina matumizi na benefit kubwa sana kiafya, sio tu ukiwa upo kwenye program ya kupunguza uzito. Fibers ni roughage, sijui nasemaje roughage kwa Kiswahili, ila ni nyuzi nyuzi, yes, ni nyuzi nyuzi ambazo zinapatikana kwenye matunda na mboga za majani ambazo haziwi digested na mwili wako. Yaani zile sio kwamba kila ndizi ni kama mfano ni ndizi, apple, broccoli, cabbages, zile zina roughages. Sisemi kwamba ukila ndizi haiwi digested, hapana, ila kuna zile nyuzi nyuzi ambazo zipo kwenye matunda na mboga za majani ambazo mwili wako hazidigest. Na pili, hazina calories, yani mwili wako hauabsorb calories kwenye zile nyuzi nyuzi. Sasa kwa nini imekuandikia hapa inakusaidia, inakufanya ujisikie umeshiba muda mrefu? Na hii mimi nimeprove katika bidhaa ambayo inanifanya nijisikie nimeshiba sana ni Forever Fiber. Na kwa sababu zile nyuzi nyuzi haziwi digested, zinakaa tumboni muda mrefu na hazifanyi ile level yako ya sukari kupanda kwa kasi sana, zinafanya ujisikie umeshiba muda mrefu. Na hii inakuzuia wewe, inakufanya wewe umeshiba muda mrefu, inakuzuia wewe kutokutamani kuonjaonja vitu mara kwa mara. Na this is why this is the benefit ya hiyo Forever Fiber, lakini inasaidia kuprotect good bacteria. Good bacteria jamaa tunawapata kwenye product gani nyingine? Active probiotic. Okay? Yes, active probiotic. Na kazi ya good bacteria tunajua wanasaidia kwenye digestion. So Forever Fiber pia ukiitumia kwa mtu ambaye yeye ana changamoto ya kutokupata choo mara 2 mpaka 3 kwa siku, inaweza ikamsaidia. Lakini at the same time Forever Fiber inasaidia kuharakisha ule mfumo wa kuondoa takataka ambazo ziko kwenye utumbo wako, kutoa kwa haraka zaidi. Na research inasema ukitumia fiber kwa muda mrefu inasaidia kupunguzia chance ya kupata tatizo kama la kansa ya utumbo, kwa sababu uchafu ukiwa umezidi kwenye utumbo, in the long run lazima itakuletea matatizo fulani, si ndio? Na research inasema mara nyingi inakusaidia kuondoa kwenye chance ya wewe kupata tatizo kama nini? Kama kansa. Bidhaa ya mwisho ni aloe vera gel, sitaiongelea sana kwa sababu tunaifahamu, lakini basically tunasemaga ya kwanza inaondoa sumu mwilini, lakini cha pili ambacho ninafikiri mimi ni cha muhimu zaidi ni kusaidia kuupa mwili wako nafasi ya kufyonza vile vya virutubisho. Unajua nasema you are what you eat, lakini you are what you absorb. So kile ambacho unakila ni vitu gani ambavyo unaviabsorb kwenye chapati au kwenye mboga majani ambacho unakila. So hii for aloe vera gel inakusaidia mwili wako kuweza kufyonza, kwa sababu umeondoa zile takataka pale kwenye utumbo. Ina maana ukila chakula kama ni matunda na mboga za majani itakusaidia kuupa mwili wako nafasi ya kufyonza vile virutubisho ambavyo mwili wako unahitaji. Na hii ni sababu mojawapo kubwa pia ndio maana unapofanya program ya Clean 9 huwezi kumwona mtu amechoka, kwa sababu kila anachokula, kwa sababu pia anakuwa anakula vyakula vizuri, si ndio? Sio kwamba anakula junk food. Kila anachokula mwili wake una absorb. Ndio maana mara nyingi mtu akifanya program ya Clean 9 hata ngozi yake inafanyaje? Inakuwa inang'aa. Okay, tuko pamoja jamani? Yes. Sasa hapo nilikuwa napita tu faster faster kwenye program ya Clean 9. Sasa tupo kwenye main product ambayo ndio uzinduzi wetu leo ya F15. Tunatoka kwenye foundation, tunakuja kwenye program ya pili ambayo ni F15, na anakwambia hii ni lifestyle, ni personalized lifestyle program. Kwa nini F15? Nitajibu maswali yote hapa. Kwa nini tumetoka kwenye Fit 1 tumeenda kwenye F15? Yote hayo yatajibiwa hapa, na nitaanza la kwanza la kwa nini Fit 1 to F15. Mimi sababu iliyokuja haraka haraka kwenye akili yangu kabla hata sijasoma ni kwamba I think ni rahisi zaidi kufuata Program ya siku 15 than ya siku 30. Mimi ndo akilini ilinijia hivyo, na sijui kama Forever ni sababu yao pia mojawapo ya kubadilisha kutoka F1 kwenda kwenye F15, lakini nahisi ni rahisi zaidi kufuata program ya siku 9 ukafuata siku 15 kuliko kutoka 9 afu ukaenda 30. Ni distance kubwa sana hapo. So nahisi hiyo ndio sababu mojawapo pia ambayo imesababisha tukatoka kwenye F1 kwenda kwenye F15. Lakini ina tofauti gani na Fit1? Cha kwanza, F15 inakupa program ambayo inaendana na unachotaka wewe. Yaani iko designed in a way ambayo mimi nataka kupungua, nikishapungua kilo 10, then nini ambacho nataka nikipate baada ya kupungua kilo 10. Kwa kama mtu ambaye yuko active na mazoezi sana ana programu yake. Kuna hiyo hiyo F15. Kwa mtu mwingine yeye anatumia bidhaa lakini hafanyi mazoezi, ana programu yake. Kwa mtu mwingine yeye anafanya mazoezi lakini kwenye nutrition na chakula bado hayuko vizuri, ana programu yake. Na vyote vimegawanywa kwenye programu za F15 ambazo zipo na stage 6. Okay, na is it necessary kuitumia baada ya Clean 9? Ndio, hiyo ni lazima. Mtu mwingine atakuuliza ni lazima nifanye program ya F15 sasa nikaanza direct, sababu watakwambia ina aloe vera gel ni vitu vile vile. No. Kama tulivyosema C9 ni foundation, hii ni hatua ya pili ambayo ni lazima uifanye baada ya kutumia C9. Ni kama vile ulikuwa unataka kwenye C9 unaenda kwenye Fit1. So ni lazima ifanye baada ya C9. Kitu kingine why? Kwa sababu C9 ni foundation ambayo itakusaidia wewe kwenda kwenye ile personalized lifestyle ambayo Forever amekuangalia wewe as an individual, kwa sababu kuna watu tofauti, na itakusaidia wewe upate matokeo kutokana na program ambayo wewe utaifanya. Unajua program ambayo naifanya mimi ya F15 na mtu ambaye yeye ni mtu ambaye ni athlete, sasa anafanya mashindano ya kukimbia, ni tofauti. Yaani mazoezi anayofanya yeye na mimi hawezi akawa sawa, yeye yuko fit kuliko mimi, si ndio? Yeah, sasa ndio Forever Fit ilivyo. Na how many stages? For F15 ina stages 6. Tuna F15 beginner 1 na 2, na ngoja nizionyeshe hapa. Kuna F15 beginner 1 na 2 kama mna, okay, I think iko a bit. Kuna F15 beginner 1 na 2, and then kuna F15 intermediate 1 na 2, kuna F15 advanced 1 na 2. Na zote ni siku 15. Yaani F15 beginner 1 siku 15, F15 beginner 2 siku 15. Kwa hiyo mtu akitaka kupitia stage zote pia anaweza, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kutoka kwenye C9 akaenda direct kwenye nini? Kwenye advanced, kutegemea na level yake ya activeness yake. Na kila program ina mwongozo wake. Unakula nini? Unapoenda ku advance kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine, aina ya mazoezi inabadilika, chakula kinabadilika, na nini ile aina unapokula. Kwa mfano kwenye beginner 1 unakula tu mara 2 kwa siku, lakini beginner 2 unakula mara 3 kwa siku. Kwa nini? Unavyoenda beginner 2 unaongeza mazoezi, na mtu ambaye anafanya mazoezi sana mwili wake unadai chakula zaidi, si ndio? Yes, sasa ndio program ilivyokuwa formatted, na leo tutaongelea sana kwenye tutaongelea sana beginner 1 na beginner, I mean tutaongelea intermediate na advanced. Hii tutaongelea sana kwenye beginner 1 na beginner, mara nyingi sana sana ni beginner 1. Na beginner 1 yenyewe ni kama inavyoonyeshwa hapa, ni watu ambao current wana exercise, lakini people who are not current exercising though using products and supplements. Mtu akimaliza Clean 9 mara nyingi si rahisi sana kumuona akiendelea na mazoezi. Tunakubaliana? Yes. Na ndio maana Forever wakaamua kufanya hii program ya F15 Beginner 1. Ni mtu ambaye yule amemaliza Clean 9 ataendelea kutumia labda, anataka kuendelea ku lose weight taratibu, na watamuintroduce aina ya mazoezi ambayo yako fit kutokana na yeye na level yake ya uwezo wa kufanya mazoezi. Sababu kuna mtu mwingine ambaye yeye kabla hata ya C9 alikuwa mtu wa mazoezi sana, huwezi ukampeleka kwenye diet kwenye hii beginner 1. Though ni vizuri kama akazifuata stage zote, lakini kwa mtu wa kawaida mimi na wewe kutoka kwenye C9 it's advised uenda kwenye beginner 1. Na kama inavyoonyesha hapa pia kuna mwongozo mzuri tu, calories ambazo mwanamke na mwanaume, angalia like Forever walivyoweza kuangalia mwili wa mwanamke unahifadhi mafuta mengi zaidi kuliko mwanaume, na ndio maana calories ambazo mwanamke anakula ni ndogo kuliko anza kula mwanaume. Mwanaume anakula calories nyingi sana. Lakini pia uzuri wa mazoezi ya F15, huhitaji kwenda gym. Yaani huhitaji uende gym au utoke, sasa unafanya pale pale nyumbani chumbani kwako.
Na uzuri ni kwamba kuna videos ambazo ziko YouTube, very short video, dakika 10, 15, nyingine dakika 12, unaziangalia na kuna trainer ambaye anafanya, so unaona everything, wewe ni kazi yako ni kuiga tu. So it's like Forever wamekuja, wameingia kwenye, wamekuja kwako kufanya losing weight isiwe ngumu sana, losing weight isiwe ni gharama kubwa sana kwako kwenda kulipia gym au kuhire trainer aje akutrain wewe nyumbani kwako. So and then kama nilivyosema, kuna chakula, kuna ratiba ambayo unaifuata pia asubuhi, mchana na jioni. Lakini asubuhi unatumia tu shake, hauna haja ya kutumia chakula. Kwa hiyo unakula mara mbili kwa siku. Sinani nilikuwa nakula mara moja. So unapoangalia hii, kama nilivyosema, ni stages. C9 unakula mara moja, beginner 1 unakula mara mbili, beginner 2 unakula mara tatu. So as unapoendelea ku advance, unavyoendelea ku advance kwenye level moja kwenda kwenye level nyingine, unavyokula chakula kinazidi kuongezeka, kwa sababu unafanya mazoezi zaidi, mwili wako unadai chakula kingi zaidi. Hizi ni nyingine tu, 15 intermediate na advanced. Na pia unapata mwongozo ambao unakuongoza. Kuna aina ya vyakula, na mara nyingi watu wanaona hivi vyakula ni vya kizungu sana, which is not true. Yaani ukizisoma hizi meals plan za chakula kwa mwanamke na kwa mwanaume na kwenye shake ile ultralight vanilla, yaani havijakaa kizungu kabisa, ni vitu ambavyo vinapatikana huko Afrika. Kwa hiyo it's like wamegusa maeneo yote, wameangalia Afrika, wameangalia na Europe, wameangalia na Marekani, wameona okay, ni vitu ambavyo in general vinagusa watu wote kwa mara moja. So F15, selling points, kwa kumalizia tu, selling points ambazo mtu akazitumia kwenye F15 ni inagusa direct kwa wewe au mteja wako kwenye maeneo makubwa matatu: nutrition, food na nini? Nutrition, fitness level na activeness yako. Mtu ambaye ana kilo 200 hawezi akafanya mazoezi ambayo mtu ana kilo 70 anayafanya. Si ndio jamaa, tunakubaliana? Yes. Kwa hiyo imeweza kugawanisha yale maeneo tofauti tofauti, kwamba mazoezi haya ambayo nikimwekea ya Fit 1 mtu ambaye ana kilo 100, mwenye kilo 100 hataweza kupata matokeo mazuri kwa sababu mwenye kilo 70. So inagusa katika maeneo hayo matatu: chakula unachokula, fitness level yako na activeness yako. Lakini it's easier to follow program ya siku 15 than kufollow program ya siku 30. Na hizi inavyoandika 15 tips au selling points, I think ndo points muhimu ukitaka kwenda ku retail au kuelezea mtu kuhusu program ya siku 30, yani siku 15 F15, sababu una haja kwenda kumelezea program ya product moja moja. Product ni zile zile za ambazo zipo kwenye C9, sema zimeongezwa, zinaweza zikakaa kwa muda wa siku 15. So selling point ziwe tu kwamba yaani unagusa yule mtu katika, ukienda kuongea na mtu na wewe mwenyewe ukakaa usome ongea mtu kwamba naongea na Neema, so Neema ana kilo ngapi, kabla I mean, baada ya C9 alikuwa anafanya nini, kabla ya C9 alikuwa anafanya nini, ili ujue uenda kumpa program gani. Lakini mara nyingi kibongo bongo utampa beginner 1, kwa sababu wengi Tanzania tuko active sana na nini, na mazoezi. Lakini unapata step by step guideline kwa chakula, nutrition na mazoezi ambayo inabidi uyafanye, kama ambacho tayari nimeshakielezea. Na kampuni nyingi sana, kwa uchunguzi wangu, mara nyingi unapewa tu labda kidonge Cefil, unaambia umeze, unywe maji mengi, then utapungua. It's true utapungua, lakini probably itakuwa kuna side effect nyingine sio ambazo sio nzuri kiafya, lakini ni kitu ambacho unaweza kumaintain muda mrefu. Forever wame introduce F15 in a way ambayo ukiifanya unaweza kuendelea na ile lifestyle hata baada ya kumaliza hiyo program ya F15, kwa sababu kwa C9 si rahisi kuishi na chakula cha calories 600 jamani kwa siku. I believe haiwezekani, si ndio? Yaani calories 600 mwenyewe nikiwa nakula SA naona kama sishibi, to be honest, na ndio maana inaitwa cleansing program. Lakini F15 unakula mara mbili kwa siku na unaweza kuendelea kufanya shughuli zako kama kawaida. Kwa in short, F15 ni program ambayo unaweza ukaendelea hata kama hutatumia product, lakini inakujengea ile habit ambayo baada ya kumaliza kufanya F15 utaendelea na ile lifestyle ambayo itakusaidia kuendelea kupunguza weight taratibu. So I think mi mpaka hapo nimemaliza presentation yangu. Okay, and it's cheaper than Fit 1. Very cheap. Yaani ukilinganisha na Fit 1 unaweza ukaiuza kirahisi zaidi. Na tip nyingine ambayo nimeiona, unajua ukimwambia mtu kuna C9 na F15, Alafu akaamua kuchukua as an obvious customer ni cc moja tayari. Kwa hiyo inaweza ikawa ni tip nzuri pia ya wewe ku recruit watu zaidi kama utaamua kuweka focus kwenye weight management program. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Oh, kuna swali? Nilisema I can take questions. Kama kuna mtu ana swali unaweza ukauliza au ukauliza kiongozi wangu hapo. Mimi niko vizuri pia.
Ikiwa ulitumia ile C9, je, unahitaji kununua ikiwa ulitumia pamoja na
So naomba urudie samani.
ikiwa ulitumia ile C9 previous one
Ile ya challenge, si ndio?
you need to buy another this C9 again.
Okay. Sasa nikaijibu swali kwa namna hii. Ulipomaliza Clean 9 ile tulifanya mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza au Disemba? Tulifanya Disemba. Ulikuwa una lifestyle gani baada ya C9? Kwa sababu mara nyingi tuna recommend watu kwamba C9 inabidi ifanye mara mbili kwa mwaka, lakini hamna sehemu yoyote ambayo iko documented na Forever kwamba C9 ni strictly mara mbili kwa mwaka. Sasa mtu akikuuliza ni mimi nichukue C9 tena kama nilifanya Disemba, ni kuangalia alikuwa anaishi lifestyle gani baada ya kumaliza C9. Kwa sababu kama alimaliza C9 afu akarudi kwenye viepe, kwenye miogo ya koko, soda, ina maana sumu tayari zimesharudi kwenye mwili. So the wise decision ni yeye kufanya kuanza C9 tena kuja kwenye F15. Lakini kama alikuwa anaishi vizuri tu clean lifestyle, anaweza akaenda diet kwenye F15. Mwingine yote ambaye ana swali, karibu. Okay, ameuliza kuna watu ambao wanaweza wakafanya C9 alafu kuta kapungua kidogo au hajapungua, kilo hazijashuka kabisa. Ni tunamsaidiaje mtu kama huyu? Cha kwanza kitu ambacho mimi nimekiona kwenye training nyingi za Forever, C9 unaweza usipungue kilo but you cannot inches zimepungua sana. Na kwa nini inches zikapungua? Kwa sababu mwili wako unakuwa uko bloated na sumu nyingi. Kwa sababu nyingine zile sumu zikitoka, unakuta mtu anakuwa na inches 34 akifanya C9 ana inches 30. So sometimes ni very wise ukamwambia mtu kabla hajaanza C9 asipime tu kilo, apime na inches kabla. Lakini pia kwa mtu ambaye ni blood group O, mimi ni blood group O, na kwa experience yangu mimi na wateja wangu wengine wawili, sijui kwa wengine, ni difficult kidogo ku lose weight. Hakuna research ambayo imeconfirm hivyo, lakini mimi mwenyewe personally na wateja wangu wengine wawili, blood group O ni a bit challenging kupungua haraka, na ndio maana inabidi ufanye mazoezi sana. Lakini tip nyingine ambayo mimi naitumia, mimi vanilla huwa sichanganyi na maziwa wala sichanganyi na juice. Yaani kwenye C9 kama nafanya C9 vanilla huwa naichanganya na maji ya moto. Au kwa wenyewe wanapenda maji ya baridi, lakini mimi nachanganya na maji ya moto. So maybe hiyo ni tip moja hapo ambayo unaweza ukamshauri mtu ambaye yuko anapungua taratibu sana, kama anajua blood group yake ni blood group O. Swali jingine? Hello?
Actually sio swali, nataka niongezee kwenye blood group O kwa sababu na mimi niliwahi kukutana na kesi kama hiyo. Yes.
Hello?
Yeah, what I'm saying ni kwamba kwenye issue ya nani ya watu ambao wana blood group O, ni kweli kuwa response yao kwenye Clean 9 inakuwa iko chini. Na issue pia nilisikia kwenye ultralight hapo kwamba ile ultralight anapochanganya labda na maziwa au hata kuitumia tu ile ultralight inamfanya, yaani labda nizungumze hivi, mtu ambaye ni blood group O anataka kuongezeka, ukimpa ultralight anapata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Kwa which means labda mtu ambaye ni blood group O akiwa anatumia Clean 9, either labda minimize sana matumizi ya ultralight au akitumia atumie na maji kama anavyosema Neema. Yeah, atumie kidogo sana lakini atumie na maji. Kama anaweza aka go through without James kwenye topic.
Go through without.
Si labda wataalamu wanafika.
Na mimi I would not advise mtu kutokutumia vanilla. Yaani mimi I would advise mtu kufanya kama ameamua ku opt for C9 achukue C9 kama C9. Wengine watakwambia vanilla ni tamu sana, siwezi kuitumia. Mwambie asichanganye na maziwa. Au kuna maybe kuna aina nyingine za maziwa, maziwa yanatofautiana, hata kama ni skimmed milk au ni soy milk, kuna mingine ambao ni matamu. Kwa Kwa maybe kama anaona ni tamu sana, asichanganye na yale maziwa, akacheka maziwa kidogo akaongezea na maji. Lakini siwezi kumshauri mtu aache kutumia vanilla kwa sababu kuna sababu why Forever wameiweka vanilla pale. Karibu.
Okay, sijui kama tumefuata, mimi nikimsikiliza Neema tangu ametufundisha hii program nzima ya FIT. Amezungumza vitu vitatu. Kwamba foundation ni nini? Ni C9. Na aim yake mwanzo kabisa sio ku lose weight, ni ku cleanse. Kwa mtu anapoleta nani issue ya kutumia C9 sijapungua, ilikuwa ni before this FIT program. Kwa issue inayokuja hapo, ili upungue kama inavyotakiwa, inabidi uundergo FIT program. Kwa maana ya kwamba foundation ni nini? Cleansing. C9 inauandaa mwili wako kuja kuundergo nini? F15, ambayo F15 ndiyo itakuja kukupunguza uzito wako. Okay? Kama nimemuelewa vizuri, kama nimeelewa training yake alivyoifanya. Kwa inapokuja kwenye swala la blood groups, na kama nimesikiliza sana compliance video ya Forever, wanazungumza kabisa specifically kwamba unapoenda kuuza C9 yako au unapokuwa una market C9 yako, hairuhusiwi kuja kumwambia mtu kwamba nakupa C9 unaenda kupunguza kilo fulani na fulani in these days. Wanakuambia ni cleansing program for 9 days. Na my experience hata na nini na Group O, umezungumza wewe ni Group O, sijawahi kusikia mtu ambaye ametumia C9 religiously asipungue hata kidogo. Mara nyingi sana kuna cheating hapo. Hata mimi nilijaribu kutumia C9 nikatumia tu siku mbili. Siku mbili. The rest of the days, lakini nilipungua kilo 1. Yes. Kwa hiyo tunapokuja kuzungumzia swala la kupungua kilo ngapi, I think tusi over promise. Inakuja hiyo changamoto pale unapo over promise.
Hello? Yeah. Mi nataka niongezee hapo kwa Vincent. Mimi jamani ni group O. Blood group O. Na line zangu siku zote nikizifanya nakuwa sijazifanya ile, yani ile serious kwamba na a big goal kwamba nataka kuachieve. Lakini I always lose. Always. Kwa hiyo I think kuna sijui yani, sijui mimi wakiongelea blood group O najiuliza hivi kweli mbona mimi kidogo iko tofauti. Kwa I'm not sure kama ni blood group au labda sisi blood group O tuna character yetu fulani ambayo labda inachangia sisi kushindwa kufollow program vizuri, kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe labda si follow, inawezekana labda ni character ya blood group O, inawezekana. Okay? Kwa hiyo mimi I think kwanza we market 39 in the right way. Losing weight ni a positive side effect wanasema. Okay? Lakini main ni cleanse. Tuimarket hivyo, usimarket kama utapungua kilo ngapi ngapi ngapi, hiyo itakupa challenge. Itakupa maswali kama hayo ambayo utashindwa kuyajibu. Umeona eh? Lakini tu tuhakikishe mtu anaifanya in the right way. Yaani tuhakikishe mtu anaifanya kweli in the right way. Akifanya in the right way atapata result hata kama ni kidogo, lakini atapata results. Na ukiona wanavyoipromote wanasema look better, feel better. So pia kwa kuna swali ile, unajisikiaje? From day one, day two, hayo ndo maswali unatakiwa kumuuliza mtu, kwa sababu atakupa jibu ambalo linamfanya aone kwamba okay, this program ina work. Sawa eh? Kwa hiyo mimi hivyo ndo navyovinani, lakini blood group kiukweli mimi siku zote kiongelewa list kwa sijui. I guess kuna siku tutaifanyia kazi vizuri tuone kwamba kweli blood group O wana challenge hiyo au no. Okay?
I think kwa kuongezea hapo, it is better pia ukamwambia aka measure. Yaani akajipima kwenye mikono. Ndio maana kitabu kinaonyesha kabisa ujipime like before zako za kwenye tumbo, kwenye kiuno, kwenye mapaja, ili hata kama asipo lose weight au akapungua kilo 1 au kilo 2, lakini kuna changes nyingine ambazo zinaonekana kwenye nini? Kwenye mwili.
Katika hicho naomba nimuulize hilo swali. Kilo zisingepungua kitabu kikaisha, ingekuwa fresh, you know, eh? Anachosema nani Neema is very true. Me hapa mteja tena hata ni jana tulikuwa na chat 9. Mteja wangu wa mwisho ambaye nilikuwa nafuatilia kwenye C9. Yeye alijua ame lose kilo nyingi sana. Lakini alipokwenda kupima ame lose 4 kg. Ila the last jibu ameniambia, yeah, very light, especially kitambi, I am flat. Is happy. You understand? Lakini kitu ambacho mimi nimenotice with this mteja, nilimfuatilia like every single day, nilikuwa namuuliza, hey, vipi leo? Hey, hey, nikamwelekeza hadi kanunue sijui broccoli wapi Fugaba, dakika mbili kashaenda. Yaani juu wateja wanataka. You understand? Yaani nimemwambia in the next 5 minutes niko Fugaba. Kanunua kila kitu ambacho nimemwambia, nikamwambia tengeneza, tengeneza, nikamwelekeza. So mimi nadhani hapo ukipata hilo swali inaweza likawa in a negative way only if haujamfuatilia. Yaani imagine umemuover promise and then 9 days later kapungua 2 kg, alafu ulimwambia atapungua 5 kg, alafu within the 5 days, 9 days haujamfuatilia hata kidogo. Of course akikupigia simu lazima alikuwa amekasirika. Lakini imagine every day unamcheck, every first 2 days unamcheck, hey, niambie, you become friends, trust me. Hata akiwa kuambia sasa nime lose kilo 3, ukampa option nyingine ambayo unajua nini, unaweza kuendelea ku lose weight na nini, endelea na mazoezi, endelea na diet, atakuwa happy because anajua haukumuuzia tu, ulimfuatilia. So that's another thing.
Maswali kuna karibu.
Sorry, mimi naomba niongezee. Hello. Mimi naomba niongezee hapo alipozungumza Veronica kwa kumfuatilia mteja.
Haya.
Na mimi nilikuwa na mteja wangu ambaye nilimuuzia C9, anakaa huko Gongo la Mboto. So kama yaani ni kwamba nilikuwa nimemwelekeza vitu vya kununua. Akasema, nikamwambia ile fulani, akasema ah, mimi huko sipajui. Naomba unisaidie. Kwa hiyo nikamnunulia, nikampelekea, akatumia. So na kumfuatilia kila siku kama kusema Vera. At the end of the day akapungua. She was so happy and excited. Na shukuru Mungu, baada ya hapo akasema anataka kujoin. So amejoin as assistant supervisor.
Wow.
So my point is to go extra mile. So imagine mimi vile vitu nilipomwambia sasa mimi huku kwetu mbona hivi vitu hatuna hizo supermarket. Mimi nitapataje? Nikamwambia sasa hivi nakumbuka mimi sitaweza. Kwa hiyo ina kwenda kumsaidia kumfuatilia mpaka mwisho wa siku. Na yeye mwenyewe anakuwa excited. Yeah.
Halo. Yangu ni chache. Hii C9 ni kweli tunaitumia. Na ni lazima tutumie zote mbili, sio? C9 na F15. Sasa swali langu ni moja. Is it a must utumie hii C9 kwa siku 9 kisha uanze the 15 days for the next one, au unaweza kutumia zote sambamba at the same time?
Sijaelewa. Naomba urudie. Urudie.
Nauliza hivi, hii C9 pekee tunaitumia kwa siku 9. Yaani haiko hivyo. I'll take look on this side. Nasema tunatumia C9 kwa siku 9.
Yeah.
Hii 15 ni 15 days, sio?
Yeah.
Sasa swali langu ni hili. Tunaweza kutumia C9 for the first 9 days, kisha I continue again, I start for the 15 days, or I can use both of the supplements the day 1 up to 15. How do they do?
Okay, nimekuelewa. Supplements ambazo zipo kwenye C9 na F15 zinafanana, hakuna tofauti yoyote. Like tofauti ni kwamba ni aina ya mazoezi ambayo unafanya, unapokula chakula, unapotumia hizi supplements. So utaanza na C9, ukimaliza hatua yako ya pili ni F15 ambayo unaifanya kwa 15 days, na maana siku zako hapo ni siku ngapi? 24.
Lakini sio nguo zote pamoja.
No, hapana.
Sasa vizuri semeni.
Ah, yeah, okay. All right. You start with the 9 days program, and then once you're done with the 9 days program, your second stage is the F15.
Okay. Yeah.
So C9 is phase 1, F15 is phase 2.
So I follow you.
Yes.
Okay.
Asanteni jamani, asanteni sana.
Asante sana Neema, jamani, makofi kwa Neema. Thank you very much. Nafikiri tumepata jamani nafasi ya kuzielewa kwa undani products ambazo zipo kwenye hizi program. Yeah, products ni zile zile ambazo zipo kwenye Clean 9 na the same products zipo kwenye F15. Na namna ambavyo zinaufanyia mwili wako katika Clean 9 ndio hicho hicho ambacho kinaufanyia mwili wako kwenye F15. Okay? Tofauti kubwa ambayo utaipata kati ya Clean 9 na F15 ni kwamba kwenye F15 hawalengi kukubana sana ndani ya siku chache kwa sababu sio cleansing program. You know, kama ukiwa ni F15 beginner utapata shake yako asubuhi ambayo unaweza ukachanganya na vitu vingi tu, inaweza ikafika hata calories 400 kwa wanaume. Wanaume tutaenjoy sana hii, tunapewa calories nyingi zaidi. Mchana utakula mlo wako wa calories 550 kwa wanaume, jioni tena utakula mlo wa calories 550 kwa wanaume vile vile. Okay? Kwa wadada mnakuaga kama vile calories 100 au zingine 200 chini yetu. Okay? Kwa sababu zile ambazo Neema amezielezea. Na kwa sababu hiyo mimi nataka nikupe angalizo au kitu ambacho naamini ndo kinaweza ikasababisha ushindwe kupata matokeo mazuri kwenye F15. Nikichukulia mfano wa Clean 9, hamna sehemu ambayo ni rahisi na ndo ngumu kwenye Clean 9 kama siku ya kwanza na siku ya pili. Ni ngumu kwa maana ya kwamba inahitaji discipline kubwa mno. Ni rahisi kwa maana ya kwamba hauhitaji kufikiria chochote, unachokula ni products tu na matunda ambayo yameshaorodheshwa. Lakini ukishaingia siku ya tatu unaanza kuruhusiwa kula vyakula vingine katika kiwango fulani. Sasa tukija kwenye kupima viwango vya vyakula ndio inakuwaga ni changamoto kwa wengi, si ndio? Na program ya F15 mwanzo mpaka mwisho unakula lunch, unakula dinner pia vile vile. Kwa hiyo muhimu sana uhakikishe ukiwa kwenye program ya F15, hata mteja wako ukiongea naye mwambie hamna kitu muhimu sana kama kuhakikisha unakula katika kile kiwango ambacho nini kimewekwa pale. Yaani mimi namshauri mtu ni bora upunguze calories kuliko uziongeze. Kwa sababu ukipunguza calories, ukiona una njaa unaweza ukaongeza ukala apple moja alafu ukawa hujaharibu. Lakini ukiwa umeshaongeza it means tayari umeshazidisha, itabidi labda uongeze sana mazoezi ili kwenda kuondoa zile calories za ziada ambazo nini umeziongezea pale. Na tutakapoanza hii program ya F15, tutakapoanza hili shindano letu ambalo tutalizindua rasmi baada ya dakika chache tu hapa, tutakuwa tuna vyakula baadhi ya Tanzania ambavyo tutakuwa tumevitengeneza ili vikupe mwongozo wewe uwe unakula vipi katika hizo siku 15. Na tip moja hapo muhimu sana, ukitaka kula vizuri inabidi ujue unakula nini kabla ya muda wa kula. Yaani ukiamka asubuhi inabidi ujue leo lunch yangu itakuwaje na dinner yangu itakuwaje. Ikifika muda wa kula alafu uko hujapanga unakula nini, mara nyingi sana utaishia kula ambacho sicho. Ukiweza beba chakula kutoka nyumbani, itakusaidia sana gharama, punguza gharama za kula mtaani, lakini itahakikisha kwamba unakula kile kiwango tu ambacho unatakiwa nini, unatakiwa kula. Lakini F15 yani ni tamu sana hii program because unapewa na mazoezi. Na kama alivyosema Neema, yani uhitaji kwenda mbali popote, yani kama ni ndani, mazoezi ya ndani unafanya tu chumbani pale. Mimi nimefanya mazoezi ya 15 chumbani pale kidogo, ka space kadogo tu. Kama ni nje una ka garage kadogo tu kanatosha kwa mazoezi ya nje. Hutahitaji kwenda gym. Ukitaka kwenda gym unaweza ukaenda, lakini hutahitaji. Kwa hiyo ni program ambayo inajikamilisha kila kitu na ni muhimu kuipata katika muunganiko wake, na ndio maana Neema alianza kwa kuongelea unatoka wapi unakwenda wapi. Lazima uanze na Clean 9 alafu ufuate nini F15. F15 ipi utaangalia ipi ambayo wewe utaitumia. Okay? Na F15 unaweza ukaendelea nayo kwa muda mrefu utakavyotaka wewe mwenyewe. Yaani muda mrefu utakavyotaka, hata ukitaka iwe ndo program yako ya milele ya kukufanya uwe na afya, F15 unaweza ukaendelea nayo. Baada ya muda labda ukishapunguza mwili unaweza kusema sasa hivi nataka mwili wangu labda uwe una misuli misuli. Utaingia kwenye program ambayo inakusaidia kujenga misuli misuli. Kwa wewe mwenyewe utaamua unataka kuitumia vipi program ya F15, okay? Sasa kuizindua rasmi program ya F15, tunataka tuizindue kwa kishindo jamani, au sio? Tuizindue kwa kishindo in such a way that itusaidie katika namna nyingi mno. Namna ya kwanza, itupe nafasi ya kupata shuhuda za kweli za F15. Shuhuda za kweli za F15. Ama nikisema niongee kiusahihi zaidi, Shuhuda za kweli za FIT program. Maana yake ni C9 pamoja na nini? Na F15 zote kwa pamoja. Nikisema shuhuda za kweli inamaanisha nini? Yaani kibiashara hatutakiwi hata siku moja kutoa shuhuda ambayo sio ya kweli kwa 100%. Yaani lazima iwe ya kweli mwanzo mwisho, yani hakuna chumvi, hakuna nini. Yaani mtu ambaye tunataka kuweka picha yake tukasema huyu mtu amepungua kwa kufuata hii program, lazima awe kweli amepungua kwa kufuata hii program. Na njia pekee ya kuhakikisha tunaweza tukapata watu ambao tutaingia kwenye hii program ni tukifanya kwa pamoja, au sio? Tukifanya kwa pamoja, huwaga inatupa hamasa zaidi, inatupa focus nzuri zaidi. Na kwenye kuifanya pamoja, tumeona tuifanye pamoja katika njia ambayo ni the best kibiashara, lakini pia the best kwa mteja wako pia vile. So leo tutazindua rasmi shindano. Najua ambao tuko kwenye business muda mrefu, tunajua hii itakuwa ni mara ya tatu tunafanya haya mashindano ya kupungua. Ni mara ya tatu. Mara ya kwanza tulifanya 2014, mara ya pili tulifanya Disemba tu hapa, na ilikuwa ni shindano la Clean 9 peke yake. Na mshindi alipungua kilo 10 ndani ya siku 9. Binafsi nilistaajabika, wengi sana wanapunguaga 4, 5, 6, lakini yeye alipungua kilo 10 kwa sababu miili inatofautiana na mazoezi pia namna unavyoyafanya yanasema mwili wako unabadilika vipi ili uweze kupungua vizuri zaidi. Kwa leo tunazindua rasmi shindano la FIT. Nikisema la FIT maana yake la Clean 9 jumlisha F15. Ili shindano ambalo tunalizindua sio la F15 peke yake. Labda nitoe kama vile additional point. Let's say umemaliza Clean 9 jana. Umemaliza Clean 9 jana. Sawa? Umemaliza Clean 9 jana, tunapoanza hili shindano kwa maana ya kuanza kwa pamoja tutaanza tarehe 20, kwa maana ya kwamba ya kuanza kwa pamoja tutaanza tarehe 20. Si lazima kwenye upande wa afya, si lazima tarehe 20 uanze Clean 9 alafu uende kwenye F15 kwenye upande wa afya. Ila tukija kwenye upande wa wewe kushiriki kwenye shindano, mshiriki yoyote ambaye anaingia kwenye shindano ni lazima aanze na Clean 9. Kwa tutaanza Clean 9 tarehe 20, tutamaliza Clean 9 tarehe 28. Tarehe 1 tutaanza F15, tutamaliza F15 tarehe 15 mwezi Machi maana. Sawa. Kwa mshindi wetu tutamjua aidha tarehe 15 usiku au tarehe 16 asubuhi kabisa. Mshindi atapata nini tutaonyeshana jamani. Na this time kuna maboresho ambayo tumeyafanya ambayo nafikiri yatawafanya watu wengi zaidi waweze kutaka kuparticipate kwenye hili shindano. Okay? Hapo nafikiri mmenipata jamani, si ndio? Kwa hiyo yes.
Hapo unasema tunamaliza na mshindi anajulikana usiku. What criteria do you use to determine the winner?
Okay, I'll explain that. I'll explain. Nitashare exactly nini criteria ambayo tunaitumia kuidentify nani ambaye ameshinda. Lakini nataka tuelewe tu kwamba watu ambao wana participate ni watu ambao wametumia Clean 9 pamoja nini na F15. Na si kwamba kama umetumia Clean 9 December ukitumia sasa hivi utapata madhara. Hapana. Haupati madhara yoyote yale. Why wanasema ukitoka kwenye Clean 9 hauna haja ya kurudia nyingine na nyingine na nyingine? Kwa sababu Clean 9 ina aim ku cleanse. Kwa hiyo kama umetoka cleanse sasa hivi si lazima uende ku cleanse tena. Na mara nyingi ukiunganisha Clean 9, Clean 9 ile inayofuata haitafanya kazi nzuri kama ile ya mwanzo. Hata kwenye kupungua utapungua vizuri. Na nafurahi kwamba sasa hivi tuna F15 kwa sababu zamani tulikuwa tuna fit, yani ilikuwa ni jump kubwa sana kutoka kuanzia hata kifedha kwamba Clean 9 200,000 na kitu, alafu fit ilikuwa ni 600,000 na kitu. Kwa hiyo 700,000, 700,000. Kwa hiyo mtu akiwaza nimetoa kutoa 200,000 alafu ghafla nitoe 700,000 inakuwa changamoto, si ndio? Lakini kwa ndio maana mwingine anasema kwa nini sirudie Clean 9 hii? Lakini sasa hivi bei ya Clean 9 na F15 tofauti ni ndogo sana. Kwa hiyo inaweza inampa mtu hamasa ya kusema okay, naweza nikaenda kwenye program ya F15. So maybe nianze kwa kuelezea kwanza shindano namna ambavyo litakuwa, ambao tunalizindua rasmi leo. Tukiona hii hela hapa tayari tunapata picha jinsi mshindi wetu atakavyofurahi. Na hivi ndio vipindi ambavyo ukiwa mnene unashukuru Mungu. Hivi ndio mara chache chache ambapo kama wewe ni mwembamba tunakwambia pole sana kwa kuwa na afya. So Nieleze kwa undani zaidi, na msiofu hii picha utapata nafasi ya kuipata vizuri kabisa kwenye simu yako, itasambaa kwenye magrupu, itasambaa kwenye social media, itakuwa kila mahali. Na tunatarajia kabla ya kuondoka hapa vitakuja pia vipeperushi ambavyo unaweza ukavitumia kwa ajili ya kumarket hii challenge ama kumarket hii competition, kumarket hii competition. Na mimi nataka niongelee katika namna ya kibiashara, katika namna ya kibiashara. Wewe kama unafanya biashara leo, ukienda kuongea na mtu kuhusiana na umuhimu wa kupungua, una sababu mbili za kumwambia yule mtu kwa nini aanze sasa hivi kupungua. Kwa sababu afya usiicheleweshe, lakini cha pili, anawezekana naye akawa ni mmojawapo wa washindi katika hii challenge. Okay? So naomba niingie kwenye details zaidi za hili shindano litakwenda vipi na kila kitu kitakwenda vipi, alafu nikimaliza tutaulizana maswali kwenye shindano ili tuhakikishe wote tukitoka hapa jamani tuna ujumbe mmoja. Maana kitu chochote kinazusha hela. Ukipeleka ujumbe sio, inaweza ikawa balaa kwa upande wetu, si ndio? Yes. Kwa hiyo washiriki wote watafanya C9 pamoja na F15. Washiriki wote. Lakini pia kila mshiriki kuingia kwenye shindano, kila mshiriki analipa 50,000 kuingia kwenye shindano. Sasa kibiashara always waga tunashauri yule mteja wako, kama umemuuzia mteja wako Clean 9 na F15, yani hii sio sheria, lakini naweza nikaisisitiza sana, usimchaji tena yule mteja wako tena 50,000. Wewe ambaye ndo umenufaika na yale mauzo, hebu chomoa hii 50,000 umlipie. Na hii kwake itakuwa ni kama vile motivation kwamba ise ukinunua hii Clean 9 na F15 kabla ya tarehe fulani nitakuingiza kwenye shindano. Na akiwa mtu kwenye shindano, maana yake atawekwa kwenye group, atakuwa anapata mwongozo, atapata chance ya kuhakikisha kwamba atoki nje ya ile program. Na mteja wako mmoja wa C9 na F15 akipata matokeo mazuri, mmoja tu, inakusaidia wewe kama wewe kwanza confidence. Utaenda kuongea na mtu kwa uhakika sana. Kwa nini mimi nitaongea na mtu kuhusiana na Clean 9 kwa uhakika kupita kiasi? Kwa sababu mpaka leo sijawahi kukutana na mtu hata mmoja ambaye amefuata Clean 9 alafu ilivyoisha Clean 9 akasikitika. Kila mtu ambaye amefuata Clean 9 ikiisha lazima ashukuru. Amepungua nusu kilo, hajapungua kilo hata moja, ikiisha Clean 9 anakushukuru. Kwa sababu Clean 9 ni zaidi ya kilo tu. Afya zetu pia ni zaidi ya kilo tu. Ni vitu vingi sana humu ndani na mtu anajiona yuko tofauti. Kuna matokeo mengine unayapata ambayo labda hata ulikuwa huyatarajii kuyapata. Najua kuna baadhi ya wanaume tukitumia Clean 9 kuna vitu vingine vinaboresheka. Kwa akina mama pia kuna wengine ambao walikuwa wanapata changamoto, wengine wanapata maumivu mno wakati labda wa siku, lakini ametumia Clean 9, baada ya hapo anashangaa cycle zake zimerudi kuwa vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyo, yani hata kama hajapungua kilo nyingi bado atakwambia nashukuru sana Clean 9. Okay? Kwa hiyo mtu wako akipata matokeo mazuri itakupa wewe confidence, okay? Utakuwa una uhakika sana. Alafu tutakuwa tuna washindi watatu. Kawaida waga tuna mshindi mmoja jamani kwenye mashindano yetu. Yaani yule mmoja anachukua hela yote. Okay? Lakini sasa hivi tumeona tufanye kuwe kuna zaidi ya mshindi mmoja. Kwa sababu kuna watu ambao wao wanaamini kwenye mashindano yote huwaga hawachukui nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kama mshindi ni mmoja tu anajua hiyo nafasi sio yangu. Lakini wakijua kuna zaidi ya mshindi mmoja anapata walau moyo kusema okay, nafasi ya kwanza nikiikosa walau ya pili na ya tatu naweza nikaipata, au sio? Lakini pia tumeamua kufanya hivi ili tuweze kusaidia watu wengine wengi zaidi, okay? Kwa mshindi wa kwanza, of course, mshindi wa kwanza tumetaka apate hela nyingi sana kwa sababu kwanza tulikuwa tunataka tuwe tuna mshindi mmoja, yani tulibishana kweli mpaka kufika kwenye uamuzi. Kwa nataka tuwe tuna mshindi mmoja tu kama kawaida apate milioni 5 yake. Unajua leo hii tarehe 17 milioni 5 ikiingizwa kwenye akaunti yako, I say, yani ukiachana kwamba umepungua kilo na naamini Forever utakuwa unaipenda kwa sababu kuna hiyo milioni 5 imeingia kwenye akaunti. Kwa tumeona hebu tuigawanyishe zaidi. Kwa mshindi wa kwanza atapata milioni 3, mshindi wa pili atapata milioni 1.5. Mshindi wa pili. Mshindi wa tatu atapata hela ya kujoin Forever 500,000. Mshindi wa tatu. Okay? Kwa hiyo kuna milioni 3, kuna milioni 1.5, kuna 500,000. Kwa hiyo naomba ukiwa una market hii competition ielezee inavyotakiwa. Usio kumwambia mshindi anapata milioni 5. Mshindi wa kwanza ni milioni 3, mshindi wa pili milioni 1.5, mshindi wa tatu 500,000. Kwa hiyo tuna milioni 5 ambayo Ipo kapuni pale na milioni 5. Okay? Na washindi katika namna hiyo ndio ambao watapata hiyo hela. Okay? Na program itaanza rasmi tarehe 20. Program itaanza rasmi tarehe 20. Kwa hiyo tumeweka siku mbili, tarehe 18 na tarehe 19 ni siku za kuchukua vipimo vya mtu. Tunaongelea hela hapa jamani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe vipimo vinachukuliwa kiusahihi. Mzani anaotumia mara ya kwanza uwe ndo mzani huo mara ya pili. Lazima kilo zake zithibitishwe kwa sababu tunaongelea hela, au sio? Yes. Kwa tarehe 18 na tarehe 19 ya mwezi huu sasa tutakuwa tunachukua vipimo na maeneo tutayatangaza, but most likely tutafanyia hapa hapa au sehemu nyingine ambazo tutaona kwamba zinaleta urahisi kwa watu pia. Kwa tarehe 18 na 19 tunachukua vipimo. Kwa watu ambao wako nje ya senta zetu za kuchukua vipimo, tutakuwa tuna senta hapa Dar, pengine na mikoa mingine kadhaa, tutakuwa tuna senta za kuchukulia vipimo. Elisa, I say, tuko sawa jamani? Tutakuwa tuna senta sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu ambao watakuwa nje ya sehemu ambazo tunachukulia vipimo, watatakiwa kutuma video, na tutatuma mfano wa video unatakiwa uitume vipi. Tutaonyesha hiyo mifano. Kwa hiyo mtu wako ambaye yupo nje ya hizi center ambazo tunachukulia vipimo atatakiwa atutumie video, na lazima tuhakikishe mzani ambao anachukulia video siku ya kwanza lazima uwe mzani huo huo ambao atarudia siku ya pili. Kwa hiyo asiende tu mtaani akapima na mzani alafu amemaliza challenge ajui ataupata wapi tena ule mzani. Aende sehemu ambayo ana uhakika akitaka kurudi kupima atapata. Na lazima mizani yote ambayo itatumika kwenye kuchukua kilo lazima iwe digital. Sio ile mishale ile mpaka tuzumu hii imeishia ipo katikati au wapi. Digital. Usimame tuone hiyo 80 na ngapi point ngapi, inarahisisha sana. Challenge iliyopita hatukuweka hicho kigezo cha digital. Kwa hiyo ikatupa kidogo changamoto kwenye kusoma baadhi ya kilo, mpaka saa nyingine mtu akikutumia video inabidi utume kwa watu kama 10, kila mtu akusaidie kusoma uone hivi hii kilo inaonekana hapa ni ngapi. Okay? Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunatumia mizani ambayo ni digital. Okay? Muhimu sana. Na okay, nimeelezea kwamba tutaanza tarehe 20 Clean 9 day 1 mpaka tarehe 28 tutakuwa tumemaliza Clean 9, and then tarehe 1 tutaanza F15 program. Kwa mtu ambaye anaingia kwenye shindano ni lazima tuanze naye mwanzo mwisho. You know, ukipata mteja amenunua katikati hapo hataweza kuingia kwenye shindano kwa sababu yeye hatakuwa amepata hizo siku zote 24 ambazo anatakiwa azipate. Kama atataka tukapewa msaada mwingine tunaweza tukampatia, lakini kuingia kwenye shindano ni muhimu tuanze wote mwanzo mpaka nini? Mpaka mwisho. Now, washindi wanatakiwa wafanye nini kabla ya kupewa pesa yake? Mshindi anatakiwa afanye nini? Hii ni boresho lingine ambalo tumelifanya kutokana na experience za program ambazo zimepita. Kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha tunajua mtu amefanya nini ili amepataje matokeo ambayo ameyapata. Amefanya nini, amefuatisha vipi program. Tunataka kuhakikisha hayo kwa sababu mbili. Ili tuhakikishe mshindi ni yule ambaye kweli amefuata program, au sio? Lakini sababu ya pili, ili tuhakikishe kweli haya matokeo ambayo ameyapata haya kweli yanatokana na hii program yetu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakuuliza maswali, tunataka kujua, je, ulikuwa unakula chakula muda unaotakiwa kula? What if wewe ukaamua siku 24 zote ukafunga? Haujala. Utapungua, si ndio? Utapungua. Lakini wewe hujafuata program. Tukikupa wewe ndio mshindi wetu tutakuwa tumekosea. Tukakutumia picha zako kwamba wewe ndio mshindi tutakuwa tumefanya nini? Tumekosea. Okay? Kwa hiyo washindi kuna vitu ambavyo watatakiwa kufanya. Cha kwanza, kila mshiriki anapoanza program, hii ni muhimu kweli kweli jamani. Kila mshiriki anapoanza program atatutumia picha yake ya wakati anaanza program. Na picha ni simple tu, atapigwa mbele, atapigwa ubavuni, basi simple hivyo tu. Alafu tutakapomaliza program, mshindi atatutumia picha yake ya baada, before and after. Na hapa anapotupiga hizi picha avae nguo ile ile ili tuonyeshe tofauti. Leo mimi naweza nikapiga picha huku nimevaa shati, alafu siku nyingine nikapiga picha huku nimevaa labda t-shirt kimenibana, yani mwili wangu utaonekana tofauti.
Kwa hiyo tunataka tujue, tuione picha yako ya kabla na baada. Sasa labda tumeanza program alafu mshiriki wako hajatutumia picha ya kabla, alafu ikatokea mwisho yeye ndo akawa mshindi, lakini hakupiga picha yake ya kabla. Maanake huyo hatupo naye, hatuwezi kumchukulia kama mshindi, sawa? Kwa sababu mshindi lazima atuonyeshe picha ya kabla na baada. Kwa kama mtu ana uhakika hawezi kushinda, then sio lazima atutumie picha yake ya kabla. Lakini kama ana uhakika kama atashinda au la, bora tutumie picha yake ya nini? Ya kabla. Okay? Why tunaviweka hivi sawa vizuri ili baadaye tukiwa tunazifanyia kazi hizi sheria. Jamani, milioni 3 hapa tunaongelea. Unajua mtu wako uliyemuuzia ukapitiwa bahati mbaya, sawa? Ukaona bwana picha sio lazima. Ukapitiwa bahati, afu akashinda. Alafu tukamwambia umeshinda kwenye kupungua, lakini ukituma picha yako, I say atakuchukia wewe vibaya mno. Na sisi of course atatuchukia sana. Okay? Lakini tutakuwa hatuna namna, alright? Alafu pia kila mshindi lazima tutamhoji, tutaongea naye kwa simu, tunataka ashare na sisi experience yake. Na hatumhoji hapa kwa sababu sisi ni yani tunataka kuona huyu mtu amecheat au no. Tunataka kujua watu wanaopata matokeo mazuri wanafanya nini. You know, labda atatuambia isemi kwenye mazoezi pale wakati wanasema ufanye kidogo, mimi nilikuwa nafanya zaidi. Au labda mimi mazoezi pale ambako wameandika sekunde 30, kwa jinsi mimi mwili wangu ninavyoujua ni mtu ninayefanyaga sana mazoezi, mimi pale nilikuwa nafanya sekunde 40. Tunataka share na sisi experience yake, kwa sababu tunataka tuweze kupata data ambazo zitakuwa zinatupa kama vile ile best case scenario kwamba mtu ili apate matokeo mazuri kwenye hii program ni vitu gani ambavyo anatakiwa nini avifanye. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo jamani. Sawa. Okay. And of course hawa watu wote hawa watakuwa wapo kwenye group, tutakuwa nao kwenye group la WhatsApp. Kwa hiyo group litatengenezwa baada ya labda ya siku kadhaa. Kwa hiyo immediately mtu wako akishanunua utapitia details zake na nini, ili tutakapokaribia kuanza hii program effectively, then tuhakikisha kwamba tunaenda na kila mtu vizuri. Okay? Na wewe ambaye umeipata hii training leo, ukaanza kumarket hizi products, ukaanza kumarket hii challenge, you know, mimi nakushauri pia endelea kujifunza zaidi namna gani hii challenge namna gani hizi products zinafanya kazi. Ya, baada ya siku chache tutatengeneza pia video ambayo ni kama vile inafundisha ambacho Neema amefundisha kwamba kila product inafanya hivi na hivi na hivi, ili uweze kujikumbushia, au mteja wako akitaka kujua hizi product ndani zinafanya kazi gani, uweze kumrushia hiyo video ili aweze kuhakikisha, ili aweze kuifuata vizuri, kwa sababu kila product ukielezewa ina kazi gani kwenye program ndio unahamasika kuitumia. Usipoelezea unaweza ukaionja unaona hii mbaya na iacha kwa sababu mbaya, lakini ukijua ina mchango gani, unajua hivi nikiacha hii Forever Thin, kumbe maana yake haya mafuta ambayo mimi nataka yawe burnt hayatatoka huko alipo yakafikishwa sehemu ambayo ndio yatakuwa burnt. Maana yake itabidi nitumie nguvu kubwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba hivi vitu tunavielewa vizuri mwanzo mwisho. Okay? Kibiashara uanze kuwaza, okay? Kachukue price za F15, kachukue price za Clean 9, and then angalia ukiuza Clean 9 na F15 unatengeneza faida kiasi gani. And then jiwekee target kabla ya tarehe 19 unataka uwe umeuza hizi package ngapi? Pengine moja tu 1cc au sio? Pengine mbili, jiwekee target fulani. Na uzuri pia tutashirikishana hapa njia ambazo unaweza ukazitumia kuimarket hii challenge, kumarket hizi products zenyewe kama zenyewe. Tutashirikishana hapa njia. Ziko nyingi mno, atakuja baadaye Konia kushare na sisi hizo njia, na sijui kama hapa kuna moja wapo ya vinavyonihusu. Nataka tuonyeshane hizi ni, I hope ndio hizo ninazodhania hapa. Hizi ni flyers. Hizi ni flyers ambazo zina kama vile zinaonyesha kidogo hii program. Okay? Hii program sio kwamba maelezo ya bidhaa, yani hii program yetu ya hii shindano. Na kuna nafasi hapa ya kuandika namba yako ya simu. Kwa hiyo unaweza ukazitumia hizi kwa nguvu yako wewe mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Wewe mwenyewe utaamua unataka kwenda nazo mbali kiasi gani. Mwingine atachukua tu mbili, atawapa na kukutana nao ofisini. Mwingine ataweka mkakati, ataenda kule kule, sababu kama utaweka na namba yako ya simu huwezi jua hii itamwangukia nani.
Na huwezi jua huyo mtu akiangalia hapa hata elewa challenge milioni 5 kushindaniwa hii ni kitu gani, hata elewa chochote. Na hataki elewe sana. Asielewe sana ili akupigie, akuulize, au sio? Kwamba hii kitu mimi sijaelewa vizuri. And then wewe mwambie wala usihofu. Kesho una ratiba gani? Tukutane saa 4 pale ofisini, and then tutakaa chini tutakuonyesha vizuri hii challenge iko vipi. Utakaa naye hapa au utamwambia tu aisee utanunua product au utamuelezea tuna product hii na hii, una kitabu cha bidhaa pale unamuelezea. Mtu akipata maelezo ya kina then anakuwa yuko mwepesi sana kukubali, okay? Kwa hizi flyers zitakuwepo hapa na kila flyer inauzwa shilingi 250, ndio gharama yake ya kutengeneza na ndio gharama yake ya kuuza shilingi 250. Kwa hiyo we mwenyewe utaamua unataka kuchukua ngapi, kasoro moja, maana sisi tutakuwa kuna shilingi 250. Okay? Kwa hiyo kabla ya kuondoka, ondoka na flyer zako hapa. Na the same flyer itakuwa pia katika muundo wa poster, itakuwa tutatumiana kwenye group, lakini pia the same flyer, yani muonekano huu tutatengeneza pia ile cover page ya Facebook. Ile cover page ya Facebook. Na mimi ushauri wangu kila mtu ambaye yupo hapa, badilisha cover page yako ya Facebook iendane na hii. Unajua ukibadilisha cover page yako ya Facebook, karibu kila mtu anaona. Kila mtu anaona ambaye upo naye in connection. Kwa of course direct utakuwa umeshaanza kufanya nini? Promo ya hii challenge, na I can assure you lazima kuna matokeo mazuri ambayo utayapata, okay? Lakini kitu kingine ambacho niongezee kabla sijamkaribisha mtu ambaye ndo maalum kabisa ambaye atatufundisha namna gani ya kumarket hii program. Jumamosi hii ni fursa yako moja pia ya kuweza kupata wateja wa C9 na F15 Jumamosi hii. Jumamosi hii tutakuwa tuna mkutano maalum Jumamosi hii. Huu mkutano tutaufanyia DCC. DCC Dar es Salaam Conference Center au Convention Center pale Posta PPF Tower. Nafikiri wengi tunaofahamu ule ukumbi, au sio? Tutakuwa tuna mkutano pale saa 9 Jumamosi hii. Na hautakuwa mkutano wa biashara hapana. Ni mkutano, kuna kadi pia zipo hapa. Nitakushauri kabla hujaondoka, kisha muondoka na kadi yako pia vile vile ya mkutano wa Jumamosi. Kadi yetu inasema tu how your lifestyle can destroy your health. Namna gani mwenendo wako wa maisha unaweza ukaharibu afya yako. Na tukiongelea afya dunia ya leo, lazima uongelee kupunguza uzito, si ndio? Afya. Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho najua Jumamosi tutakiongelea vizuri sana ni umuhimu wa kupunguza uzito. Ili mgeni wako akitoka pale, mojawapo ya kitu ambacho anataka kujua ni katika Forever atapata nini cha kumsaidia kupunguza uzito. Alafu taambia isio una bahati sana unajua. Yaani sio tu utapunguza uzito, una uwezo pia wa kushinda hela. Maana tunakaribia kuanza shindano. Kwa hiyo hii meeting ya Jumamosi si ya wewe kuja kujifunza, hapana. Hii ni meeting ya kibiashara. Maana yake kaa chini, orodhesha watu ambao wewe unatamani wafahamu juu ya afya zao, lakini pia wale watu wote ambao unawafikiria kuja kuambia juu ya hii challenge, juu ya hii competition, hakikisha unawaalika pale nini? Pale Jumamosi. Kwa hiyo I'm sure kabisa tukimaliza ile meeting ya Jumamosi kuna watu watatoka pale wamepata wateja wa C9 na F15. Na faida yake jamani ni tamu, balaa tamu kweli kweli. Na mpaka tunakuja kuanza C9 na F15, kama umeshauza hapo katikati hapo inapita tarehe 14. Wengine bado hawajui tarehe 14 kuna nini jamani. Chonde jamani. Ile ni siku muhimu, mambo ya mubashara, au sio jamani? Very important. Okay? Tuko pamoja jamani, eh? Sasa tutakapomaliza hiyo ya Jumamosi hii, huu mwezi jamani ni balaa. Yaani funga mkanda wako huu mwezi. Funga mkanda vizuri huu mwezi. Jumamosi inayokuja tutakuwa na mkutano ambao binafsi ndo mkutano pekee wa Forever ambao sijawahi kuhudhuria tangia ni join Forever. Kila ikifanyika hiyo mikutano sijawahi kuhudhuria. Na bahati mbaya nafikiri sitawahi kuja kuhudhuria hata siku moja. Jumamosi ya tarehe 18 tutakuwa tuna women event. Event ya wanawake au wakina mama. Na mimi experience yangu binafsi, watu wote ambao waga nawaalika kwenye huo mkutano, yani sijui kwambie, yani rate ya watu kujoin ambao waga wanaenda kwenye huo mkutano, kwangu mimi waga ni 100%. Yani hakuna mtu ambaye nimewahi kumwalika akaenda kwenye ule mkutano afu akatoka alafu haja join this. Wote wana join. And I know kwenye huo mkutano kuna vitu wanaongea, siwezi jua, lakini najua kuna vitu wanaongea ambavyo naamini vinagusa mambo yote, vinagusa kipato na vinagusa afya pia vile vile. Kwa huo mkutano najua utakuwa ni promo nyingine tena ya C9 pamoja na F15. Na hiyo itakuwa ndo siku yako ya mwisho probably ya kuuza. Maana ni tarehe 18. Tukitoka hapo 19, 20 tunaanza nini? Tunaanza mchakato. Okay? Kwa nikiangalia huu mwezi February, biashara ni mwezi mtamu kweli. You know, kuna mambo mengine matamu mengi tunayafanya Valentine tutaongelea kwa sababu leo tumefocus hapa zaidi. Na mimi nitaomba nimkaribishe hapa Yekonia ambaye atakuja kushare na sisi namna gani tunaweza tuka market hii challenge, namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anabaki nyuma kwenye hii challenge. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwa makofi nimkaribishe Yekonia. Karibu sana Yekonia. Na huyu ni mmojawapo ya watu ambao anajua kabisa hawezi kushinda. Karibu sana.
Asante sana. Hello champions. Hello. Bila shaka alikuwa amekuwa amenuna sana akaamua aache hivyo ili mcheke. Anyways, niko hapa kwa vitu vichache sana. Niko hapa kuzungumzia vitu vichache mno. Na mimi nakwenda kuzungumzia namna gani tunaweza tukaipromo event to the maximum. Yaani ukaipromo event ili ikupe effects. Na kwa nini tunaenda kufanya hivyo? Kwa sababu tunaangalia vitu viwili. Unaangalia namna gani si tu mtu wako utakayemleta atashinda, lakini unajaribu kuangalia namna gani utatengeneza profit kama utafanya. Okay, najua tuna njia nyingi kweli kweli za kuipromo hii, lakini namshukuru Mungu pia kwa sababu waliona viongozi wanipe nafasi kuwa afisa mawasiliano na habari wa hii challenge, simply kwa sababu hawezi kumpa Neema Kiula, hawezi kumpa Bingi kwa sababu kidogo wao hawezi kuwa fit kama Yeko. Na niende moja kwa moja, nina njia tatu tu ambazo niko hapa kuzifundisha. Njia tatu tu. Na ninafundisha njia tatu pekee kwa sababu najua tuna njia nyingi sana. Njia nyingi mno za kufikisha habari kwa watu wetu, lakini mimi nimekuja na njia tatu pekee yake. Na njia ya kwanza ambayo actually tayari imeshagusiwa gusiwa kidogo ni ya kutumia hii flyer. Kutumia hii flyer. Inawezekana kwenye biashara ilikuwa ngumu kidogo kutumia flyer kama ambavyo ilikuwa kwangu, lakini sidhani kama inaweza ikawa ngumu kwa hii flyer. Unajua kipindi fulani ilikuwa labda ngumu sana kushare flyer ya products, labda nakosa maneno ya kuanza, lakini kwenye hii ambayo tayari imejizungumza ni rahisi kweli kweli mimi kuitoa. Yaani tayari nakwenda kumarket milioni 5. That's my marketing tool. Yaani marketing target yangu, marketing tip yangu ni milioni 5. Najua tu hata kama akipewa mtu mwenye mwili kama wa Yekonia, kabla ya kuanza inamuhusu au imuhusu ataipokea. Na actually lazima ataitunza. Na huwezi amini ataisoma. Akiona imuhusu sana atampa anayemuhusu, lakini tayari ataipokea. Kwa sababu ya nini? Ya milioni 5. Pengine unaitazama milioni 5 kiuoga kidogo. Unaitazama milioni 5 kiuoga kwa sababu ya utawala. Huu utawala huu milioni 5 hii ni kitu cha tofauti kweli kweli. Ni kitu kikubwa kuliko ambavyo unaweza kufikiria. Kwa namna yoyote ile, hii selling tip ni kubwa kweli kweli. Yaani inanipa nafasi, inanipa confidence ya kuvichukua vingi tu na kuwapa wengi. Sasa isije ikatokea bahati mbaya akidrop kwako pia, kwa sababu niko na target hii pia. Najaribu kuitazama hii kibiashara sasa. Jaribu kufikiria kibiashara. Kuna wakati nitakuomba uache kwenda online, utaweka simu zako pembeni. Sasa hivi endaenda tu kidogo kidogo. Kibiashara najaribu kuitazama kama nitaweza kumarket Clean Nine. Yaani mtu wangu, imagine sasa hivi wewe hapo ulipo, hapa tulipo nadhani ni zaidi ya watu 100. Hapa tulipo tu tayari kuna watu wanahitaji kuingia kwenye challenge. Ukijitazama tu wewe mwenyewe unaelewa hapo na ngapi za kupoteza. Mimi nilikuwa najaribu kuangalia namna gani ninaweza kushinda kwanza kabla ya kuingia. Nikajaribu kuuliza hivi mshindi anaweza akaluzi kama ngapi? Kwa sababu nilikuwa najaribu kujipima mimi hapa, hivi nikiingia siwezi kuziondoa. Sababu tukiangalia tu percent ya kuluzi nikasema no way, mwili ulikuwaje, lakini nimefikia kiwango kile manake nitakuwa mshindi. Na uzuri wa njia nzuri hapa ni kwamba wanatumia percentage. Yaani kiasi kwamba ningepiga tu alafu bila shaka Enos ningemzidi. Hiyo haina mjadala. Lakini sasa jaribu kuimagine umempata mtu mmoja kutoka leo tarehe 6 mpaka tarehe 19, umempata mtu mmoja tu, kibiashara wewe itakuwa na faida gani kwako? Kama mtu mmoja akishiriki, maana yake mtu mmoja amenunua Clean 9 kwako, amenunua na F15 kwako, tayari umepata CC 1.051. Kipesa, kama uko assistant supervisor, tayari umetengeneza faida ya 219,000. Kama ni supervisor, tayari umetengeneza faida ya 237,000. Assistant manager tayari umetengeneza faida ya 269,000. Kama ni manager tayari umetengeneza faida ya 300,000.
Na kibiashara tayari umemaliza CC moja. Hapo umemfikiria mtu mmoja tu kuingia kwenye challenge, only one person. Ambapo tayari sasa hivi ukikaa kufikiria una uhakika, unajua kabisa si kweli haumfahamu mtu ambaye anatamani ku lose weight. Ukifikiria fikiria hapo una zaidi ya mtu mmoja kwenye kichwa chako. Njia gani ya kumfikishia habari? Mimi nimekuja kurahisishia tu namna gani unaweza ukamfikishia habari mtu wako, na pengine katika listi ya watu unawafahamu mmoja au zaidi ya mmoja apate nafasi ya kuingia kwenye challenge. Imagine sasa wakiwa watu wawili, imagine ukiwa na watu watatu, imagine ukiwa na watu wanne, what if ukawa na watu watano? Watu watano kwa assistant supervisor tayari ni milioni. Yaani hiyo ni milioni ya kati ya tarehe 6 mpaka tarehe 19. Yaani ni milioni ambayo kila kitu umepewa, ni wewe tu kuipelekea ujumbe. Hamna jitihada umeweka. Kila kitu kimewekwa. Ni wewe tu kutoa taarifa mtu aingie kwenye shindano. Na njia nyepesi mno, milioni 5. Hata milioni 5 hapa rafiki yangu lazima tu utaingia. Na kitu kingine ambacho unahitaji ukitafakari na ukijue ni kwamba unapofikiria mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, watu wanne wa kuingia kwenye challenge, unachotakiwa kukifikiria kichwani kwako, amini yule mtu mmoja yule unayemleta kwenye challenge ndo mshindi. Yaani ukiwa na hiyo mindset, rafiki yangu, utakuwa na zaidi ya mmoja. Inawezekana mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu akatoka kwako. Sasa imagine ukawa na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu ukatoka kwenye wale ambao uliwapa flyer au uliwatumia taarifa fulani kuhusiana na challenge, alafu akaingia kupitia wewe. Yaani unajua kabisa kwamba si tu nilitengeneza profit, ila niliwapeleka kwenye challenge wamepiga hela. Actually mshindi wa milioni 3, yani hakuna namna atajoin to business kama atakuwa hayupo hapa. 100% atajoin to business. Milioni 3 lazima atajoin business. Kwa kuna njia ya kwanza ni flyer. Lakini kuna njia nyingi mno. Kuna zile njia nyingine zetu ambazo tumezitumia ku market products. Inawezekana labda ninatumia broadcast ya WhatsApp. Kuna watu wangu nimewaweka na pengine kwa kipindi kirefu kweli sikuwahi kuwatumia taarifa kuhusiana na products. Huu ni wakati wa kurudi tena, unarudi kwa nguvu kweli kweli. Kwa sababu haurudi mwenyewe, unajua unarudi na challenge ya milioni 5. Yaani kuna kakitu sasa hivi inabidi tukakupe confidence kukazungumzie. Kwa sababu hapa sijaja kuongea kuhusu aloe vera gel tena. Nimekuja kuzungumzia milioni 5. Milioni 5. Kwa tayari na ka confidence ka kuzungumza chochote kwa wale watu ambao pengine kwa kipindi kirefu sijawapasha habari tena. Inawezekana kuna njia nyingineyo ambayo wewe unaitumia. Na katika njia tatu ambazo nimeziweka, njia ya kwanza inawezekana ni ya flyer. Kuna mwingine anaweza akawa bado ni mgumu kweli, basi utakichukua tu usome. Lakini njia ya pili, na hii flyer imerahisishwa, unajua. Hapa chini unaacha taarifa zako, pengine kuna jina lako Yekonia, uskopi, alafu weka namba yako ya simu. Tayari ushafanya kazi kubwa kweli kweli. Inawezekana nimefika kwenye kamgahawa, labda ni Mlimani City au sehemu fulani, nimekula siwezi kumwachia mtu mimi. Nikakasahau haka, lakini sio nimekasahau, nimekaacha tu. Najua kuna mtu mwingine atakuja kuitumia ile meza. Kama sio mimi, anaweza akaja kuitumia hata yule mhudumu yule ambaye bila shaka milioni 5 hatoichana. Yaani hata kichana lazima atakishika akitazame. Unajua kinavutia. Yaani ukitazama tu kinakuvutia. Kwa moja kwa moja unajua hiki sijakipoteza. Nikikiacha popote nitakakoenda sijakipoteza. Nimekideposit na najua kuna siku kitaleta matokeo. Okay? Kwa hapa haikupi ugumu wa namna gani ninajua kuzungumza vizuri au kuinteract na watu. Hiki ni cha kwanza ambacho tayari kimefika. Lakini njia ya pili ni njia nyingine yoyote. Unamjua mtu kwa namna gani? Inawezekana ni kupitia huwa tunawasiliana na watu, tunafahamiana na mtu kupitia mawasiliano yetu ya kawaida, pengine labda kwa huwa tunawasiliana nao kwa simu, huwa tunawasiliana naye kwa text za kawaida. Haihitaji kuja kuipromote kwenye mtandao wakati nakufahamu kabisa wewe unatamani kuitumia hii program. Unajua moja kwa moja wakati hii challenge inajadiliwa, mimi kichwani nikawa najaribu kuwaza watu wangu ambao nawajua, watatu wanne ambao wako wanakucha, wako kwenye gym na kama miaka kadhaa wanapambana kule kwa lose weight. Kwa tayari ninajua kabisa nikienda pale na kaflyer kangu au vyovyote, hata nikamtumia ujumbe, namwambia tena, wewe rafiki yangu ambaye ushapasha mwili wako, unajua kila siku unapiga zoezi, yaani ukiipata hiyo ukaipiga kwa nguvu lazima utachomoa. Yaani mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, zote uzikose, lazima utachomoa. Kwa tayari nina kanguvu kwa watu wangu wawili watatu ambao najua wana struggle sana kupunguza uzito. Yaani atapiga leo, akiacha mwili utarudi, atapiga tena. Najua sasa hivi huu ni wakati mzuri kweli kwangu mimi kufanya nini? Kuuza. Na hii inaweza ikawa ni nafasi nzuri kwako kufanya nini? Kuuza vile vile. Sasa kuna njia moja tu ambayo ndio ningependa sasa hivi kuishirikisha.
Na kwa nini nimezishare hizi njia nyingine mbili mwanzoni kabla ya kuja kwenye hii ya tatu? Kwa sababu najua sio wote humu ndani tunatumia social networks. Sio wote humu ndani tunatumia Facebook, sio wote humu ndani tunatumia Instagram or whatever. Najua kuna wengine ambao hawatumii mitandao kabisa. Kwa najua kwa wale ambao hawatumii mitandao, hizi njia nyinginezo, kwa Kiingereza Kiswahili wanaita analogia, basi zitakuwa njia nzuri zaidi. Lakini kwa wale wengine wa kidigitali wanaweza wakatumia na hii njia nyingineyo ya social media na ikawa njia nzuri zaidi kwao vile vile. Na niko sasa hivi kwa ajili ya kukuelezea namna gani unaweza ukatumia mitandao hii ya kijamii. Kwa sasa hivi makampuni yote yote ambayo unayafahamu, njia yao ya kwanza, their first marketing tool ni social media, kwa sababu watu hawako aware sana na mabango hayo ya barabarani wala matelevision au maredio. Watu wako aware sana na simu zao. Mara nyingi wanapata taarifa zao zote kupitia simu tu. Kwa hiyo makampuni na yenyewe yamebadilika sasa hivi, yamehamisha focus yao, imeenda kwenye social media kule ambako watu wameenda kutazama. Kwa na wewe ni moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo bila shaka unahitaji kubadilisha vile vile focus yako itoke kule ambako watu walikuwa wanakutazama, uhamie huku ambako watu wengi zaidi wapo. Tarehe 2 mwezi huu hapa wa pili, kama sio tarehe 1, Mark Zuckerberg, mwanzilishi wa Facebook ambaye sasa hivi ndio mmiliki pia wa Instagram, alitoa takwimu yake kwa kipindi cha miaka 3, Facebook, Instagram na WhatsApp zinafanyaje kazi sasa hivi. Facebook ina watazamaji au watu wanaoingia active zaidi ya bilioni 1.86. Active bilioni 1.86 kidunia. Wakati Instagram ina zaidi ya watu milioni 600 na WhatsApp active wako zaidi ya bilioni 1.2. Kwa ukiangalia tu hivi vitu viwili au vitu vitatu hivi, tayari kibiashara inakupa nafasi ya kujua namna gani naweza nikaingia huku huku kujenga kitu kikubwa zaidi. Na kwa sasa hivi niende moja kwa moja kwa namna gani ambavyo unaweza ukaitumia Facebook na Instagram. WhatsApp nimeshazungumza kidogo kwenye broadcast. Sasa hivi naingia kwenye Facebook na Instagram na namna gani unaweza ukazitumia hizi njia mbili ukapromote hii event, ukapromote hii challenge I mean. Ukapromote namna gani inaweza ikaja kukupa matokeo mazuri sana kweli kweli kama utaipromote katika njia nzuri na njia sahihi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya kwenye Facebook, wangapi kwanza tuko Facebook? Sinikaa nazungumza na okay, nice. Tuko wengi sana. Na wangapi tuko active huko Facebook? Wangapi tuko active Instagram? Kwa nyinyi pia ni moja kati ya watu milioni 600 ambao wamewasema Mark. Nasaidia kutazama biashara za makampuni mengine. Sasa hivi inabidi kuwafanya wale wengine watazame biashara yako, okay? Na namna gani unaweza ukaitumia Facebook na Instagram vizuri zaidi? Instagram sasa hivi inakupa option ya wewe kuwa na akaunti zaidi ya moja. Una uwezo kuwa na akaunti 2, 3, sijajua kipimo chake cha mwisho, sasa mimi nafunguaga na zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana na wewe una uwezo wa kufungua akaunti yako nyingine ambayo moja kwa moja inaweza ikawa labda haikuhusu wewe sasa, inahusu biashara yako. Sasa uwe makini kidogo katika kufungua hii akaunti yako ya pili, ambapo itaenda sambamba na page ya Facebook, sio account tena. Kwa maana yake na Facebook itakuhitaji uwe na page. Wangapi tuna page tayari? Oh, kumbe nazungumza na watu wengi zaidi ambao wameshapiga hatua. Lakini page inaibidi page yako ionekane kibiashara. Yaani page yako iwe na muonekano wa kibiashara. Ikipita kwenye akaunti yangu mimi nishawishike kuifungua page yako. Yaani isiwe haina tofauti yoyote, isiwe picture, profile picture ya page yako. Unajua ukishaiweka kibiashara maanake unaichukua ile kama nini? Kama kampuni yako, kama taasisi yako pale. Kwa maanake ni lazima hata muonekano wake uwe walau unaelezea kile ambacho unataka kutufanya sisi tunaokutazama tukione. Kwa lazima uwe na page ya namna hiyo. Kuanzia profile mpaka background photo viwe clear, yani kiwe kitu fulani clear kweli kweli. Na hapa tusikurupuke sana kwenye kufungua page. Inabidi kufikiria pia jina la page yako, nataka nitumie jina gani, na about page yako, kitu gani unatakiwa kukiandika pale. Na uwe makini kweli kweli. Mimi nakipenda sana Kiswahili. Kama naona unakipenda Kiswahili kama mimi, utatumia Kiswahili kuandika pale. Lakini kama unakipenda zaidi Kiingereza lakini hauko vizuri kwenye hiyo lugha, nikushauri utumie ambayo unakijua zaidi. Andika tu kwa Kiswahili, wala haina shida. Andika tu kwa Kiswahili.
kuliko kuandika Kiingereza ambacho kidogo kina mashaka. Kwa sababu ukiandika kwa Kiingereza kina mashaka, afu ikamkuta yule ambaye ndo lugha yake sasa, haimpi nguvu ya kutamani kuingia, kwa sababu pale tu kwenye peji yako ambayo ndo ofisi ndo kampuni yako kuna shida. Kwa hiyo lazima kidogo hapa ujue unaandika nini kuhusiana na ile page yako. Nilikuwa nasema utafika wakati ambao tutahitaji kutumia hizo online mnazozifanya, kwa sababu nilikuwa nataka twende moja kwa moja kwenye account labda ya Facebook. Upitie tu simu yako hapo. Unaweza ukaingia kwenye page moja, naweza nikakupa jina ukaingia ukaangalia. Lakini ukiingia kwenye page ya Facebook, ambayo page ya Facebook sasa kibiashara inakuwaje? Page ya Facebook ina uwezo wa kulink na account yako ya Instagram. Maana yake na uwezo wa kuwa na kiupload kitu Instagram, alafu nikakipeleka kukishare kiende kwenye page yangu ya Facebook moja kwa moja. Na pengine ni kitu kile kile, yani kile kile ambacho nimekiposti Instagram nikakipeleka nikakishare kwenye page yangu ya Facebook moja kwa moja. Kwa vitu ambavyo naviposti kwenye page yangu ya Facebook ambayo actually itakuwa ni jina sawa kabisa na akaunti yangu ya Instagram, vitakuwa vinafanana. Vitakuwa vinafanana. Na unajua kuna watu wanatumia Instagram hawatumii Facebook. Kwa hiyo hivi vitu viwili vyote vina faida, kwa sababu kuna watu hawatumii Facebook wako Instagram, na kuna wengine wako vizuri zaidi kwenye Facebook hata Instagram hawaipi nafasi sana. Kwa kuna watu utapata tu watu watakaokuwa wanaitazama zaidi Facebook kuliko Instagram, utapata watu watakaokuwa wanaitazama Instagram zaidi kuliko Facebook. Sasa namna gani ya ku promote hii challenge kupitia Facebook na Instagram? Kwenye page ya Instagram na hiyo account yako kwenye account ya Instagram kuna nafasi ya kuichange hiyo account yako ikawa account ya kibiashara. Ukiichange tu account yako ya Instagram kwenda account ya kibiashara, itakutaka uconnect hiyo account yako ya Instagram na page yako ya Facebook. Hapo ndo matumizi ya page yanapohitajika. Yaani page ni lazima ile account ya Instagram ibadilike kuwa ya kibiashara. Na account ya Instagram kubadilika kwenda kuwa ya kibiashara, vitu vingi kweli vinabadilika. Ukiangalia muonekano wake unabadilika. Sasa nikakupa labda kwa haraka haraka ukaingia ukaangalia one among, okay, page yangu ya Instagram. Page yangu ya Instagram sijui nitaweza kusoma. Ni health alafu ka underscore and underscore beauty 2017. Ukiingia hapo ni health and beauty 2017, lakini health alafu kunakuwa na underscore and alafu kunakuwa na underscore beauty 2017. Ukiingia kwenye hiyo page utaona pale tofauti ninapozungumzia akaunti yako inakuwa ya kibiashara na akaunti yako binafsi ambayo uko nayo. Akaunti ya kibiashara utaona pale kuna sehemu ya contact iko juu kabisa. Kwa kama ninapost kitu kwenye akaunti yangu ya hii ya kibiashara, moja kwa moja kama mtu amekipenda kitu hahangaiki kutafuta mawasiliano yangu. Akibonyeza tu pale kwenye contact, moja kwa moja anakuwa ameenda kunipigia simu moja kwa moja. Na hapa mimi anapata option kupiga simu, kutuma email na vitu kama hivyo. Yes, kupiga simu na kutuma email. Kwa moja kwa moja inabadilika. Muonekano wako unabadilika na unapata option nyingi zaidi kwenye ukiwa na umiliki wa hiyo account unapata option nyingi zaidi. Moja kati ya option nyingine utakayoipata, una uwezo wa kuboost picha yako au post yako. Una uwezo wa kuboost. Yaani ukishakuwa na hiyo account unakuwa na kasehemu automatically katatokea kwako mwenye page ambako kanasema promote. Na aka kadude ukikabonyeza kanakupa option. Sawa? Nafikiri inaenda sawa pia na watu online. Kanakupa option ya kuchagua kwa kiwango gani na watu wa namna gani unataka iko kitu kiwafikie. Kuanzia umri, lakini pia wao huwa wana recommend na aina ya watu wanaotakiwa kukiona iko kitu chao. Kwa wakati unaitengeneza hii account itakuuliza vitu vingi sana. Itakuuliza unataka ikae kwenye kategori gani? Unataka ikae kwenye kategori ya afya na urembo, unataka ikae kwenye kategori nyingi sana. Kwa mfano kama umechagua afya na urembo, health and beauty, na yenyewe hii post yako itakuwa inakwenda kwa watu wote ambao wamewahi kusearch au kutafuta vitu vyovyote vinavyohusiana na afya na urembo. Hata kama hawa watu hawana connection na wewe ya moja kwa moja, watapata nafasi ya kuviona vitu vyako. Yaani maana yake haka unavyoipromote hii unailipia kwa kiwango fulani. Ni $3, kuanzia $3 ambayo ni kama shilingi 7,000, $3, $5, 7, 10, 12 zinaenda. Na kila kiwango hapo kina idadi ya watu wa kuifikia ambao ni cha lazima. Kwa kama ni $3 natakiwa kuipromote, alafu nimechagua ni promote kwa $3, manake pale kuna inaongea kama ni $3 inawafikia watu wangapi? Pengine ni kati ya watu 5,000 mpaka watu 12,000. Mimi nitailazimisha, nitaichagua hii izunguke mara ngapi? Labda nataka izunguke mara tatu, ambacho ndo minimum, kiwango ambacho ni sawa na $1 kwa siku. Na kama ni mara tatu, manake siku tatu itazunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kuhakikisha ni lazima watu kati ya 500 mpaka 1,100 ngapi wao wameiona. Wameiona. Yaani ni lazima wao wameiona. Kwa na utakuwa unaona wewe kwenye page yako, kwa sababu unapata option nyingi, kuna sehemu una uwezo wa kutazama umepata watazamaji wangapi wa hiyo post yako. Yaani watu wangapi imewafikia, alafu pia watakuonyesha umepata na account ngapi ambazo ni, ya nichungulie kidogo. Ambazo ni unique account imezifikia. Kwa hiyo watu wa kawaida kawaida watazipata, lakini kuna account fulani ambazo wao Instagram wanazitambua kama ni unique, itakuwa zimefikia. Kwa hiyo unapewa namba ya watu waliofikia, watu wangapi wameiona kwanza, alafu na hizo unique account ngapi zimeiona post yako, alafu na watu wangapi wamereact. Sasa hapo ndo kwenye likes, labda comments, whatever whatever hapo. Lakini tayari watakuwa wameiona watu wangapi zaidi ya kiwango ambacho utakuwa wewe umekichagua. Ukirudi Facebook utakutana na kitu hicho hicho. Ukirudi Facebook utakutana na kitu hicho hicho. Maana yake sasa na uwezo wa kutumia Facebook na Instagram kibiashara. Yaani rasmi kibiashara. Napoifanya page yangu kuwa ya kibiashara, yani automatically ukiwa na page Facebook unapata option ya kuboost. Una uwezo wa kuboost post yako. Na kuboost ni vile vile, kija tena Facebook njia za kufanya hicho kitu ni zile zile. Maana yake nikaamua kuweka ka post haka hapa. Nikaweka post ya milioni 5 hii poster na nikaiandikia vizuri kweli kweli. Nadhani kwenye akaunti yako ya Facebook ushakutana na kitu kimepita kwenye akaunti yako Facebook au WhatsApp au Instagram kimeandikwa sponsored, si ndio? Kama ni uko active na ulisema uko active, bila shaka hii kitu utakuwa umekutana nacho. Maana yake na wewe post yako itakuwa hivyo hivyo, itakuwa sponsored. Alafu itapita kama ambavyo unaona huyo mtu unaona kabisa hauna connection naye, lakini umeipata the same way ya kwako itakavyokuwa kwao. Hivyo hivyo wataipata account yako, yani itapita pale. Sasa uzuri kama page yako umeshaijenga, yani maana yake ushaanza kuposti, ushaweka vitu vingi, watu wengi wataipitia. Wengi mno wataipitia kama tayari umekwishaanza kuijenga. Na faida sasa kwa watu ambao tayari walikuwa washajenga page ni kwamba napoanza kuboost, nikaiboost hii challenge ya milioni 5, nikaweka pale kiwango changu ambacho nataka watu wakifikie, wakakifikia. Maana yake si tu kwamba wameona challenge ya milioni 5, ila wanapata nafasi ya kuiona page yangu moja kwa moja. Maana yake watapata nafasi ya kuviona vitu vingine ambavyo tayari nilikwisha vituma kwenye page yangu. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyo mtu akawa ana mwili kama wangu, hii haimuhusu sana, lakini akakuta vitu ambavyo vinamhusu na mwili wake. Kwa bila shaka nitatengeneza customers kupitia hii. Sasa jaribu kuimagine kwa wewe ambaye unatumia Facebook, wewe ambaye unatumia Instagram au unayetegemea kuanza kutumia. Imagine tu ukaamua kufanya iwe ya kibiashara zaidi. Yaani assume wewe, sio assume, ni uhalisia, wewe ni kampuni kubwa tayari, lakini ni kampuni inayotembea. Wewe ni kampuni kubwa tayari, a very big company. Unahitaji biashara yako wewe uifanye kiofisi. Ukiingia kwenye page yangu ya Facebook itakwambia kabisa na muda ambao ofisi yangu inafunguliwa. Nimezingatia kidogo muda wangu wa kulala. Kwa hiyo ukiingia utapewa kabisa muda ambao nimeweka kabisa mimi kwamba saa ngapi nitakuwa wazi na saa ngapi nitakuwa nimefunga. Na katika huo muda, yani ukipita nje ya huo muda utaambiwa close. Utaona ndiyo vitu vyote, lakini utaambiwa closed, pamefungwa kwa sasa.
Tayari inakupa nafasi ya wewe mwenyewe kutengeneza unachohitaji kukitengeneza. Na ndio maana nikasema inakuhitaji kwa sasa, kama ndio unataka kuanza kutengeneza, kama umeshaitengeneza ni vizuri ukaanza kuiboresha ili ionekane sasa kibiashara. Ninavyozungumza kibiashara nafikiri inaeleweka. Tupo pamoja jamani? Tupo pamoja? Okay, ninavyozungumza kibiashara namaanisha hata ule muonekano tu. Hata kabla sijasoma neno, muonekano tu wa page yako uonekane huko kibiashara. Yaani picha tu zile unazoziweka, sio ndio background, profile, viwe vinavutia, vinampa mtu, unajua first impression ipo kwenye kutazama. Nikikitazama tu ikinivutia hata kujua huyu jamaa anahusika na kitu gani. Na hata utakapokuwa una promote, kumbuka na lugha utakayokuwa unaitumia pia. Kwa kuna vitu vingi vya kuzingatia katika namna utakavyokuwa unaandika. Ni vizuri sana. Mimi nikawa nafikiria pengine tunaweza tukatengeneza ka message fulani kwa ambao watatengeneza pages, kwa sababu najua hazitakuwa zinafanana. Lakini tukawa na ka message fulani, na actually katakuwepo ka message fulani kazuri kweli kwa watakaokuwa wanatumia hiyo njia ya kupromote. Utakachofanya wewe utakakopi tu, utakapaste, kwa sababu hakana namba za simu. Utakakopi, utakapaste kwako, utakatuma. Ni kitu kile kile, wataona wao utakao kuwa umeboost huko. Lakini imagine sasa watu 10 au watu 15 mkaanza kuboost leo au mkaanza kuboost kesho. Manake una watu labda 500 500 wa kutazama kuanzia sasa hivi utakapoanza kuboost mpaka tarehe 16. Na hata ukisikiliza wanaouza sana kwenye social media, wanauza sana kwenye social media ambao wako hapa, utakuta hiyo njia wanaitumia pia. Mbali na hiyo, hata ukirudi kwenye makampuni mengine wana make deep sales, utakuta wanaitumia njia hiyo hiyo ambayo actually nakwambia nini? Nakwambia na wewe sasa ubadilike, ufocus kwenye njia hiyo hiyo kama unatumia social media. Kwa tayari tuna njia kadhaa ambazo tuna uwezo wa kuzitumia. Na kama utakuwa na swali kuhusiana na hizi njia za namna gani ya kuiweka ionekane vizuri, tutawasiliana tu, kwa sababu mimi ndo afisa habari na mawasiliano. Hii challenge nitakusaidia kwenye challenge namna gani ya kuiweka vizuri hii hapa. Sijui kama kuna mtu ana swali kwanza mpaka kufikia hapo. Karibu.
Nilikuwa na swali kwa upande wa kuboost, kwa sababu huwezi kuwa na option mbili. So nimesha kuboost, lakini sikuwa na option mbili ya kuboost upande wa Instagram, siweze yaani kama kuboost Facebook, page yako ya Facebook iendane moja kwa moja na Instagram. Sasa ndio sikupata ile option.
Okay. Nafikiri hata yeye mjanja kweli, angali mmiliki ni mmoja, lakini alijua anataka pesa kupitia source zote mbili. Hakuweza kuilink hiyo. Yaani huwezi kukiboost Facebook kikalink kwenda Instagram moja kwa moja. Vyote viwili una option kuboost kote kote. Kwa hiyo una uwezo wa kuboost kupitia Instagram na kuna uwezo wa kuboost kupitia Facebook. Na cha kuzingatia hapo, namna ambavyo wanalipa watahitaji kadi. Yaani unaweza ukaanza kujiuliza hapa sasa nitalipiaje ile $3 ile au $5, nataka kuboost kwa $7. Kuna matumizi ya kadi sasa, kadi ya benki, ambapo kuna baadhi ya kadi haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo usishangae ukaenda ikakataa. Benki zetu loko nyingi zinahitaji mpaka wao watakapoiruhusu. Yaani kuna namna fulani unatakiwa kuiongezea kadi yako iwe na uwezo wa kufanya purchasing yoyote online. Lakini kwa hivyo ambavyo ipo itakataa tu automatically. Labda kama unatumia kadi zile za Visa ambazo zimeshatengenezwa kwa kufanya purchase online. Lakini kwa hizi kadi zetu za kawaida CRDB, NMB zitakataa kwanza mpaka utakapoenda kuifanyia hiyo marekebisho. Una kitu kingine?
Nilikuwa naongezea upande wa kuboost, mtu asiwe anatumia kadi anayoitumia kwenye pesa zake binafsi, hasa awe anatumia tena kuboost. Kwa sababu itafika hatua umeboost sana, alafu hela ambazo ziko kwenye akaunti yako zinatumika kuboost. Ukifika kwenye akaunti yako unakuta hela ziko kuboost.
Yani ushauri mzuri, lakini pia kiusalama ni vizuri sana hii kadi ya kutumia tumia kwenye hizi purchasing za online ikawa tofauti na ile akaunti yako ya saving, kwa sababu siku hizi watu wengi wana teknolojia nyingi mno, kwa wanaweza wakaisoma ile kadi yako alafu wakajaribu kukuhamishia tu pesa kutoka kwenye akaunti yako kuweka kwenye akaunti zao alafu wasikurudishia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimemaliza.
Okay, asante sana Ekonia. Jamani, tuongezee makofi mengine mazito. So mimi naamini jamani, program nzima, fit program yote tumeielewa, au sio jamani? Na challenge pia tumeielewa.
Kwa hiyo kinachobakia baada ya hapa ni kwenda kufanyia kazi tu haya ambayo tumeshafundishana. Na mimi nafikiri bila kupoteza wakati, tutakiane heri wote kwenye ku maximize kwenye hii challenge, na flyers ziko hapa. Kabla ya kutoka, kisha unapitia flyers zako, hakikisha unapitia kadi zako za Jumamosi. Nawatakia wote heri jamani, all the best, thank you very much.
Lakini unasema kesho vitakuwepo. Ah, tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni. Ameshaku.